Ome.
Yeah. Big bad ogre.
Score Zik. Score Jeshi, call me Rex Olunga.
Nasty Brown.
Omoka, omoka, omoka.
Tumeomoka na madoo.
Buda nimemoka.
Nimeomoka.
Spendi usitenge.
Sipendi.
Sitambi lawama.
Yeah.
Lawama si mi.
When you chase women, you lose money. When you chase money, you gain women.
Good. Chase that money, man. Say.
Lawama si mita. Ome.
Yeah. Big bad ogre.
Score Zik. Score Jeshi, call me Rex Olunga.
Nasty Brown.
Omoka, omoka, omoka.
Tumeomoka na madoo.
Buda nimemoka.
Nimeomoka.
Spendi usitenge.
Sipendi.
Sitambi lawama.
Yeah.
Lawama si mi.
When you chase women, you lose money. When you chase money, you gain women.
Good. Chase that money, man. Say.
Lawama si mita. Ome.
Yeah. Big bad ogre.
Score Zik. Score Jeshi, call me Rex Olunga.
Nasty Brown.
Omoka, omoka, omoka.
Tumeomoka na madoo.
Buda nimemoka.
Nimeomoka.
Spendi usitenge.
Sipendi.
Sitambi lawama.
Yeah.
Lawama si mi.
When you chase women, you lose money. When you chase money, you gain women.
Good. Chase that money, man. Say.
Lawama si mita. Ome.
Yeah. Big bad ogre.
Score Zik. Score Jeshi, call me Rex Olunga.
Nasty Brown.
Omoka, omoka, omoka.
Tumeomoka na madoo.
Buda nimemoka.
Nimeomoka.
Spendi usitenge.
Sipendi.
Sitambi lawama.
Yeah.
Lawama si mi.
When you chase women, you lose money. When you chase money, you gain women.
Good. Chase that money, man. Say.
Lawama si mita. Ome.
Yeah. Big bad ogre.
Score Zik. Score Jeshi, call me Rex Olunga.
Nasty Brown.
Omoka, omoka, omoka.
Tumeomoka na madoo.
Buda nimemoka.
Nimeomoka.
Spendi usitenge.
Sipendi.
Sitambi lawama.
Yeah.
Lawama si mi.
When you chase women, you lose money. When you chase money, you gain women.
Good. Chase that money, man. Say.
Lawama si mita. Ome.
Yeah. Big bad ogre.
Score Zik. Score Jeshi, call me Rex Olunga.
Nasty Brown.
Omoka, omoka, omoka.
Tumeomoka na madoo.
Hello. Hello, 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 hello. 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 Now, greetings from this other side of the country. Blessings from this other side of the continent. You know, I hope this finds you well. Now, Sasa, there's a mistake that happened, and KPLC did the thing it does whenever it rains. So that's the reason si kuanza sasa alikuwa nafaa kuanza. Unajua, sisi tuko na mipango zetu, but KPLC wako na mipango zao za kimafaku. Unanipata? Na ndio imeleta shida yote. But I'm grateful, I am thankful for you guys who are here. It's an honor to have you guys here. Now, before I say anything, before I do anything, I just want to show you that our cowboy here. Unajua tunakuanga na cowboy. Let me show you this cowboy. Let me show you who this cowboy. Kijana nakapitia.
Your shoes are brand new. This is brand new. You have brand new stuff. Did you budget and say, I'm budgeting this for this? I budget this for my accommodation. I budget this for my... There's so many unnecessary things you have, and you don't even have 5,000 in your account. You think that's funny?
You know what's funny?
Alafu unakuja kwangu, unakaa, unisaidii, haujaniletea chochote, hufanyi shit. Okay, not hufanyi shit, you're not helping me when I need you. You've not brought anything for me. And now I'm telling you these facts, you're getting annoyed. What do you expect from me? Times have changed. I'm not your woman. I'm your friend.
Bro, I need you to come out and address these allegations. I need you to come out and tell us what is really happening. Because inakaa mbaya, brother man. Inakaa mbaya, brother man. Hizi line tatu inamaanisha more options. Oh, no. Bro, bro. Bro, bro, itabaki ume come out tuelezee. What is happening? What is happening, Lumo?
And everyone is suspecting it's this woman. But unajua dem ameni block. I just found out today. She blocked me, which is very entertaining. Oh, kwani she deactivated her page or something? Page yake ilitoka. So comment ya kwanza hapa inasema kutoka Kibe akwe vixen kwa ngoma mambo imeenda murama walai. Bro is actually kayo can't tell yet. Lumu, wake up to the gym now. We start with the arms. Akufukuzaya kuambi toka, hiyo ni kweli. Never kick a man when he's down. Actually, you should kick a man when he's down sometimes to make him get up. Aache ujinga. Na usidanganye, hiyo sauti ni ya mtu ako 30 plus. Buddha, I need to do something. Lumu.
You've not bought anything for me. And now I'm telling you these facts, you're getting annoyed. What do you expect from me? Times have changed. I'm not your woman. I'm your friend. These are brand new. Your shoes are brand new. This is brand new. You have brand new stuff. Didn't you budget and say, I'm budgeting this for this?
Lumu, you are a G. So you made sure you bought yourself new stuff, but you never got her anything, but she was still letting you smash. City boy! City boy! Lumu. Eh? Lumu ni OG. Anajinunulia vitu nomba dem kitu. When you're doing your budgeting, you forgot you had a woman. Ama you just had enough for you. And for her, Uko umejipanga naye. Look at how angry she is. She cannot believe she's been letting you insert her, penetrate the thing, but amfanyii kitu. Are we serious, Lumu?
I budget this for my accommodation. I budget this for my...
Niaje hefty? Dem anakuweka. Kwanza Lumu, unaekwaje na dem? Let's say this thing is real. Why would you ever go to stay to a woman's place? I know she's your girlfriend, but madem wakwangi host wazuri if they are the ones who own the house, if they are the one paying for the house. For men, we actually nicer. We might accommodate a homeless woman. Na tumweke poa, tumtunze poa, tusim mistreat. We do not beat her. We do not remind her every day that she's homeless and we're just keeping her in our house. No, we take care of her. But a woman, yeah, big move. Welcome, IG. Qatar tuko live. Qatar kukoaje? Hope mko safe, hope mko safe na hakuna kitu mbaya inafanyika so far. Unajua kwa mtandao inatuambia story different na vitu zinafanyika kwa ground. So I hope Qatar mko sawa. Unaninao? Ndio hiyo. Alafu huu dem venye ana sound anakaa ni mzee wako. Hatuko sure lakini tunashuku ni dem gani. Hatuko sure 100%. But bro, pale hivyo ukienda indirectly, sorry, nilikuwa na connect nini fan yangu. Tuko safe G, blessings. Ja blessings. Mkwe covered manze, mkwe sifiti. Unajua mmeenda huko shughuli. Ni shughuli iliwapeleka huko. Sasa tena mtu ako nje ya nchi kupiga shughuli tena maswara zinamfuata huko. You don't deserve that. But ni poa. Sasa naambia story ya madem. Madem akiwa gani yao ndo wako on top, wanakuhost. Their masculine side comes out, especially kama uchangi. Unanipata? Kwa sababu akiingia tu kwa nyumba yake anaudhikanga. Kwanza hiyo the honeymoon phase ikiisha. Unanipata? Post nut clarity ikisha kuja. Kwanza ukose kumfanyia mwage. Mainstream media ni trash. Yeah, true. Mainstream media naye ni garbage. Rada safi Saimo. Mainstream media naye ni garbage. We stop trusting mainstream media kitambo sana. We are the media. We are the media now. Na wataki hiyo kitu. Ndio maana unacheki some of them want to silence us. But they want to silence us. Kwa sababu this sahi unacheki social media, news inakuja ikifanyika and we question vitu zimefanyika saa hiyo. We create the narrative. We see the narrative for ourselves. Sika news mnaambiwa narrative. Mtu amepiga tu edits hapa na pale kuwa manipulate mfeel in a certain way. Unanipata? Mulu. Ati Mulu. Lumu.
There's so many unnecessary things you have, and you don't even have 5,000 in your account.
Lumu, how can you have everything brand new, but you do not have 5,000 in your account to give your woman? That is very inconsiderate, brother man. Ama mlikuwa mmesikizanaje relationship ikianza? Lumu, you have to tell us and you tell us.
You think that's funny?
You know what's funny?
Alafu unakuja kwangu, unakaa, unisaidii, haujaniletea chochote.
Alafu unaenda kwake. Imagine unaenda kwa dem.
Mdema anajifinance, mdema ameji upkeep up, ameji upkeep. Unaenda kwale hata umsaidii na kitu yoyote financially.
Hufanyi shit. Okay. Not hufanyi shit. You're not
Hapo kidogo amejicorrect ati okay ufanyi shit. Amekumbuka venye jana ulimpatia orgasm na baridi ya Nairobi, sasa ukampatia kale ki orgasm akarealize kuna kitu boys bado anafanya. Let me not ikenikaa afanye kitu, but anataka finances. As much as unamkula fiti na kaule mtu wake wa kumpea ganji amelalisha sai. The man who gives her money is nowhere to be found right now. Maybe the guy saw you two together na kamua finances ndo napata. Sasa bro, itabaki ume step up kwa the husband.
not helping me when I need you. You've not bought anything for me. And now I'm telling you these facts, you're getting annoyed. What do you expect from me? Times have changed. I'm not your woman. I'm your friend. These are brand new.
Madem lakini wanakuwaga selfish. Sasa I have two shows. Unfortunately ama fortunately, Kemunto alienda interview ingine, you know, after we broke down Kemunto's story. Pale hivyo nini? Pale hivyo ile ingine alifanya na nani? Anaitwa nani ule msee alifanya ile story? Nimesahau the podcast yenye ni podcast. Mwakideu, Alan Mwakideu ama ni Alex Mwakideu ama Alfred Mwakideu. Sasa kuna ingine amefanya na Control Z. Na Control Z unajua anakwaga run na mafeminist. So niko sure maswali zitakuwa pale, zitakuwa maswali za umbafaku, like we are gonna go there. But for now, you guys cannot see the title of this one. It's called, let me show you the title of this show. The name of the show inaitwa Life as an OnlyFans Girl in Kenya. Niliona wife va show 2025, nimefurahi aje. Kujifa Alex Mwakideu, tuiona. Alex Mwakideu, sawa sawa. Sasa mmeshaona title of the show is Life as an OnlyFans Girl in Kenya. The profanity imefika hapa. Tumefika hapa za society mali sasa tunataka kucelebrate mapoko, but acha tuone life yake iko aje, kwa sababu we only see the highlights za madem mapoko kwa hivyo majuu. Unacheki, unapata mdem ako OnlyFans lakini ana own GLD, ana own G-Wagon 7, unapata hata wengine ako na hadi Lamborghini, ako na building yake kubwa amebuy, ana own keja yake. Alafu nasemanga I am living in my dream house because of 250,000 men. Thirsty men. Aya, na huwa amechapa chapa lakini tampuni inakuwaga hivyo.
Reasons I'm setting
Anaitwa Wanjiru wa Wachohi. Wanjiru Wachohi. Ngoja, ngoja. Before we get into that, let's first chill. Wacho. Wanjiru Wacho. Wanjiru Wachohi 1. Ni kama alideactivate account yake. Alimulikwa akapatikana ni malaya, akaamua hataki kufanya hiyo kazi tena. Since tuko hapa, acha tusikie Chokora anasema nini ngoma. Of course. Ngoma. Haya, let's look at the life of a woman who never had a father in her life.
up my camera today.
Is it A, a cooking tutorial, B, a dance challenge, or C? The day I sold my first OnlyFans video was the day I declared freedom. You mean
The day she first sold her first OnlyFans videos, the day she...
to tell me someone has paid me this much to see me? I got tired of depending on people for anything.
But you're depending on men. You're depending on your sexuality. Do you know a woman first agent, first and the most important agent kwake inakwaga her sexuality? Ndio maana unapata mdem akitaka kwenda Naivasha free, atavaa mgogo wazi, atavaa as less pieces of clothes as possible. Atavaa backless dera na thong, ndo akitembea hivi majingo zina yengo yengo hivi, kwa sababu anajua yeye hana kitu kingine anaweza offer except her sexuality. Unapata, ndio maana utapata madem siku hizi they are literally want to be as naked as possible. Wanataka tu kuwa ndethe as possible.
I don't care about what people think
Niaje Victor Maina?
about me.
Victor, I think you want me to react to that documentary. So here's the thing I think I will do. Because I cannot react for on that hiyo nini kwa YouTube hapa hivi, kwa sababu unajua ni documentary, wataipiga ma copyright zenye hazijaipigwa. So what I will do, nitaenda, I will create a link, alafu ya the next live yenye naenda haitakuwa hapa, itakuwa unlisted, itakuwa nika private. Sasa watu, anyone mwenye atapata hiyo link ndo ataweza kuiona. That's how I'm gonna do it. Sawa? Yeah. I think that's what I'm gonna do. Sasa we might do it tomorrow, kesho mchana. Is it okay? Ama unataka kesho saa ngapi? Mnataka kuona nini documentary lini? Kwa sababu mimi bado sijaiona, but I have the documentary. Lazima tuiende mali private, mali hatutasumbuliwa na YouTube. Unajua tukichezea nini hapo ataiblock mbaya sana. So lazima ni create link, alafu itakuwa the only person ataona na watu wataclick your link. Are we good? Hebu chill. Hiyo ni swali poa. Hiyo ni swali poa. Ngoja. Chill, chill. Let me. Acha. Let me do, acha ni figure out kama naweza create nini. Create link for live stream. Apparently naweza. Sawa. I will share the nini on my X. Ndaishare kwa X kwa sababu X ndo ukiklik ile link inakupeleka vizuri hadi kwa YouTube. Unajua kwa Instagram inakupelekanga mali lazima tena uanze kusign in na hizo matakataka, sitaki hiyo process. So I will share the link on my X account. Sawa? I will share the link on my X account. Sasa kesho keni rada. Kesho nitashare hiyo link alafu tufanye document. Mnaona tu document saa ngapi? Tu stream saa ngapi kesho? Hii masaa saa 2:30 tu saa 3. Saa 2:02 ama saa 3. 8 8 8 to nini? At the bio in X. Siwezi share hiyo link kwa bio. Lazima tu ikuwe ni kama nini kwa post. Lazima ikuwe nini kwa post. We acha. I'll do the we kaini tu rada just saa 3 saa kaini rada basi saa 3 ndo nitaweka. So make sure tu mko rada kwa nini kwa post yangu, kwa sababu I might even share the link on my post kwa YouTube post. Niseme to access my latest YouTube stream unakuja hapo.
Ni sawa? Keni tu rada. Just stay rada on my social media. Lakini niko na the movie already. Sasa ndai load tuione kesho. Sawa? Haya, let's start this video sasa. Tuone malaya doesn't care mwenye mtu anamjudge. Let's go. Officially tumeanza hii show sasa. Tuko watu 24 hapa. Kwa ni serious. Tuko watu 24 na likes ni 9. 9 likes. Na tuko 24. Na do hata mtumi.
Reasons I'm setting up my camera today. Is it A, a cooking tutorial, B, a dance challenge, or C? The day I sold my first OnlyFans video was the day I declared freedom. You mean to tell me someone has
Is that really freedom? Is that really freedom? I don't know why women think freedom is selling themselves. Like prostitution is freedom to them. Finally, now they can use the one thing they have. Finally, they can use the one thing they have that is not their brain. Kwa sababu wengi wataka kutumia akili. Sasa wanaamini, hey, finally niko free. Acha nijiprostitute kwa wanaume. Sasa hapo niko na freedom. Fuck off.
paid me this much to see me? I got tired of depending on people for anything. I don't care about what people
What do you mean you got tired of depending on people for everything? You don't, when you don't have parents? Aha. When you don't have parents? Now, tuambiane ukweli chat. Oh, Grace, tuambiane ukweli. You don't know anafanya OnlyFans. Akikupea, are you smashing or are you passing? You don't know she's doing OnlyFans. She offers you punani. Are you smashing or are you passing?
think about me.
Look at that. Of course you care what people think about you.
In Kenya, in the past years, there has been a rapid increase of women using
We ni nani kwanza?
OnlyFans to make an income. Today, I got the chance to interact one-on-one with someone producing adult content for a living. I drove all the way from Nairobi to Nanyuki to meet
Bro, Nairobi to Nanyuki. Nanyuki inatimalawa na kwanga tu Nairobi peke yake. Imefika hadi Nanyuki. Hii kitu ni international. Buda, hii kitu ni international. Oh.
Macy. I am Eugenie, and this is today's episode.
Welcome!
This is weird. Like the camera iko ndani, which means the cameraman already alifika akasepta kamera yake. Alafu dem anajifanya ni kando anafungulia mdem mlango for the first time. Bwana. Watu si wajinga bwana. Look at them faking hug, hug faking like they have not met each other before this, like they haven't spoken before. Fuck off. Ni kama kuenda akaekwa kamera, microphone akaambiwa. Anyway. Hi. Nataka muone the fakeness mademu anakuwaga nayo.
Wow, so this is your space?
Yes, welcome to my fantasy world.
Nice.
My name is Macy. I'm 22 years old.
22. Oh God, 22. Yani you sold yourself, you sold your soul at 22. Yani hata you never gave life a chance. But I wonder what made you get to this point. 22. Ushakuwa malaya, umeweka picha na unaitwa nani? Unajua mimi pia unajua. Bro. Wewe just wait nipate jina yake ya OnlyFans yake. Shit, stream imekatika. Tuko live bado? Oh. Hey. Hey. At we are headed toward dark times. We are in the dark times. We are in the dark times where women are literally been given the freedom to do whatever they want. They could be inventors, they could be farmers, they could be engineers, they could be anything, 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 literally anything. But most of them wameamua tu kuchukua the easy way out, na ni umalaya. So it means hii kupigana yote hii freedom, haikuwa hata freedom ati they become anything, ilikuwa tu wakuwe malaya bila kujajiwa. Na imefika hadi Kenya. Nanyuki. He, aya, naongea sana tu ni kitu tu sasa bila mdomo mingi.
I'm an OnlyFans model. I have been an OnlyFans model for 2 months, January and February.
Okay.
And
Amekuwa OnlyFans for 2 months. Unaona ni mapaja. Mabuda hii mnakula. Hii tunakula bila kaa tujui ni OnlyFans. Aende pale club ana flirt na wewe unadhani na udem nikaa na dai kumpiga mate. Udem nikaa na mdai.
now March will be the third month.
Okay, so it's relatively new.
So yeah, I'm a newbie.
Okay. What kind of content and format do you do on OnlyFans?
So, okay, people make requests and then I make the videos for them. So someone will text me and tell me what they want to see, then I'll do that and entertain them. Others want to talk to me, just like as a cam girl. You'd be surprised. Some
Ni wako in, ni Mwahindi wanamte, of course Wahindi wanakuwaga na hizo gooning mingi. Wahindi wanakaa ku request hizo vitu weird weird.
people don't even want to see the adult content. They just want to talk to the model. Backstory, before I even started doing OnlyFans, men used to text me and ask for videos. For real, it's not even...
Before you even thought of doing that,
Just when I was just a TikToker talking about random things, men used to text me and say, oh my gosh, you look so pretty. I want to see your feet. I want to see this and this. And then I was
So umeona? So TikTok inakuwaga inaitoga TikTok is a funnel. TikTok is a funnel where they go get the thirstiest of the thirstiest sims, alafu wanarudisha wapi? OnlyFans. Instagram ndio inakuanga sasa funnel. Inakuanga, there's a word for it. Funnel channel ama funnel agent. Where wanaenda wana funnel watu kutoka huko hadi huko. And you guys think madem wako TikTok tu for the sake of kukua TikTok? You think madem wana dance vitu tuna dancing just big on TikTok, bro? No, niliwaambia hapa juzi, 4 types of relationship. Kama bora tu dem yako kwa social media, you are not the only one she's entertaining. Mnasema oh Big Bad hujui kitu tunaongelea, wewe unachukia madem. Nigga. Nigga. Hiyo ndio inakuwaga mali sasa the gooners wanakuwaga the goons, wale matumiado. Hai.
like, why not?
how did you build a clientele? Like, how did you attract clients? How does it work?
By the way, before I even go on, OnlyFans is work like any other work. So you have to put yourself out there, just like the way content creators post oftenly on TikTok, on Instagram, on Twitter, on Reddit. I market myself on social media, then they come to me and they say, I saw this and this, I saw you said you do this and this, so I want you to do this for me.
Where do your clients come from?
I have clients in Kenya, but the ones who
Kenya?
are in Kenya, they're cheap. I can't even go there.
The ones in Kenya are cheap, of course. Huwezi lipia malaya, unaona tu kwa social media kitingiza matako pesa mingi na unaweza enda upate Kenya unataka klabu sahi.
But my good daddies, they're in the US, they're in Canada,
Good daddies. Guy Mungu. Lost element. Lost. Oh lo lo lo, madam umepotea. Hii smile uta smile for long. Hey hey.
they're in the UK. Yeah.
It's the fact that young Americans are paying literally billions of dollars a year, not just to look at naked women on the internet, they can do that on Pornhub for free, but to engage in what they believe is an intimate and private relationship with a woman.
Are they married?
Unfortunately, yes, guys.
Hey, hey. Of course they are married. Porn, acha niwaambie kwetu, porno imesaidia marriage mingi ku stay intact than marriage mingi imebomoa. Unanipata? Porno imesaidia marriage mingi kukaa together ama ime prolong. Porn has prolonged more marriages than it has destroyed. On God.
Don't get married because what your husbands are doing out there, they are asking for videos. Maybe you'll cut that, but it's okay. Yes, they're married. And to me,
And how old are they, more
Ako 22, bro. Guy, guy, guy. And already she's talking, telling women don't get married because the thing your husbands are asking for, you should be thankful. You should ask them, you should actually want them not to want to them to get married. Because if they're not married, they will not be interacting with you. Kiutishe video sana. Mimi nakwambia hata watu wana consume mingi OnlyFans wengi wao wanakuwaga maboana, married men.
or less? Like, what's the age range of these men?
pardon? The oldest man I think I've talked to was 37-ish. He wasn't even 40.
Really?
Yeah.
The oldest?
37.
The oldest.
Wow, so they're actually quite young men.
They are not old men. I've not even come across an old man.
How many clients do you have at the moment?
I'd say the ones that frequently ask for content, they're like 5-ish. Then the others just come and go, come and go. They don't Stick around. But the ones that I talk to frequently, the ones that want to even get to know me even as a person. Yep.
So you have
You remember 2 days ago tukiongelea story ya Kemunto, I told you wale mapoko wanatengenezaga pesa the most si wale mapoko wanadinywa. Mnakumbuka nikiwaambia hiyo story? Ni wale mapoko wana interact na msee, wana treat msee ni kama king, wanamuongelesha, wanamtreat poa, wanamsikiza, wanaonesha ni kama wanamjali because the wife amuoneshi hiyo nini at home. The wife does not care about this man. Sasa nenda pale ule malaya anamtreat ni kama kiongozi that is. Hiyo kitu inafurahisha wazee. Hiyo kitu inabamba wazee sana. Na ndio unakwambiaga au anatengeneza the most money. Sasa kama huyu sahii ana sell the dream. Anam sell the dream that you can be my girlfriend, you can be my boyfriend, but you have to pay for it. Lakini kuna tu mafala hapa nje. Kai.
You have men who they get emotionally attached, they want to know you more, etc.
Outside of Kenya, though, they want to talk to me and they want to talk after they come from work. So, and you know now the time schedule. So if I was have to work, I find myself talking to people up to like 3 a.m. because you cannot tell someone you don't want to talk. Plus, it's work, so you work.
Okay. Do you ever meet your clients physically?
No, I never meet my clients physically.
They never meet their clients physically. And it's not even safe for them to meet their clients physically. But she's a poko. Bado ni poko. Unajua in her head she'll think she's not a sex worker. Kwa sababu because I'm not meeting the men sexually, sleeping with them sexually, inamaanisha mimi si sex worker. But as long as you are sexual, you are selling any sort of sexual content, sexual whatever, we ni poko. Hata ukiangalia the definition of prostitute side, ukiangalia, unajua sitaki kwa tuangalie kwa Google, lakini sina Google.
I don't offer any escort services.
Nikutumie ruabe ya jaba. He, mimi mwenyewe hata sina hata shilingi. Sijaona shilingi in the last sijui how many days, 7-8 days.
Strictly on social media, the business is selling videos and getting money from it, nothing else.
Okay. Is there anything that has happened that has made you feel unsafe?
The only thing that has happened is there was a time I was talking to a client and he was very verbally abusive.
Like wewe ni malaya, unataka akutreat na respect. You want the man to treat you with respect and you're selling your sexuality online. But I'm paying you to do whatever I need you to do. So utafanya kenye unataka ufanye, upende usipende. Kumbuka hiyo ni kazi, hakuna kuweka feelings hapo. Hiyo ni kazi, that's work. Hey, women watakangi kazi.
And it was such a problem because, if he has paid, you have to talk to him because we agree it's this and this amount for an hour. So if he's being verbally abusive 30 minutes into the call, what do you expect me to do? I have to finish the call. And so I finished the call.
You have to finish.
But after that, I blocked him and I made use of the block button.
Wow. Okay.
Yeah, the block list is that so long.
Does he pay before or after?
You have to pay before.
You have to pay before.
You have to pay.
But you can't just end the call because he's being verbally abusive.
I was just I did not even know how to react.
You didn't know how to react. Yeah, yeah.
I was just, what is going on? But
Okay. How much money do you make? A rough estimate per month.
Ebona hii ni kweli? Alicia Kanini makes 10 million monthly while Jovial Musila offered her a real job. We? $25 billion since ianze.
Okay, I have been on OnlyFans, like I said, January and February. So in Jan, I made something between 90 to 150.
90,000 to 150,000. Kuoneshana sehemu yako ya siri. Shi, unadhani mademu ataienda kazi hata wewe tukue tu honest? Shit.
50,000 Kenyan shillings. Then in February, I think I've gotten like 70,000 Kenyan shillings because I was like, what? I want more, but yeah.
70K. Kujiingiza maplanyo na maraba kwa mkundu na kwa sukuma bro. Na bado wana complainingi ati life ni hard kwao. Jokers.
What triggered you to start OnlyFans?
To start.
What was the click, you're like, let me try that?
Yeah.
If you follow me on TikTok, you know that I was in a marriage, but unfortunately it failed. And so after the marriage, I was like, I don't want to be dependent on a man anymore. I won't lie.
Ako 22 and she was in a marriage.
So I do not know, but nikipiga math tujaribu kusema alianza kuishi na huo mtu akiwa 18, 19, 20, 21. Ama alianza kuishi naye akiwa 19. So inamaanisha she's been in marriage either for 3 years ama 2 years ama 4 years. So akakosana na bwanake, and her rational decision was, instead of me trying to get a job to better myself, akamuacha nikuwe malaya niweze kujisustain. Bro, ndio wonder why. By this jionyesha I have a new feature. I have a new feature. I want you guys to look pale hivyo top right on your screen. Angalieni pale top right on your screen. Pale top right on your screen. Sijui kama mnaweza ona nini imekuja hapo hivyo. Haro. Haro.
The truth is, I got tired of depending on people for anything. I got married
Kwani you don't have parents?
to my high school sweetheart, so I had been seeing him since I was in Form 3. My husband, my then husband, used to support me financially, but let me just say this. The financial abuse that comes with being supported by a man, you don't want it.
Bitch, where's it to advice? Uko 22. You are damaged. Hata if you look at this woman's face, inakwambia kitu. The financial abuse, what do you mean by that? Umenotice siku hizi wako na buzzwords zote, wako na buzzwords mingi sana. Too much buzzwords, wako na buzzwords ka zote. Financial abuse, verbal abuse, emotional abuse, ignorance abuse, manipulate. Yani wako na hizo words zote. Like they have these two buzzwords wenye wanatumianga kusema vitu za ujinga ujinga, bro. Huwezi tu advice, unauza kuma online. Huwezi, wewe ndo the last person tunaweza kusikizia ama tukuchukulie serious. Let me just be honest with you. You are the last person unaweza tuambia kitu yoyote about advice hapa hivi. Now you want all women to end up like you. Where are your father? Where are your mother? Alafu pia kuna kitu kingine pia nilikuwa nataka kuambia hapo hivyo. I need you guys to pay attention. She said that she married a high school sweetheart. They started talking while she was form 3. So inamaanisha I don't know how old the man is, but chances are alikuwa na mtu mzee sana. Mtu mzee sana alikuwa anamuweka hapo hivyo. So pia naambia kuna wanaume tu weird. Alianza na kudate wanaume weird, wakidependia wanaume weird, na saa hii ndio huyo hapa anataka kutupiga ma advice. Watupiga advice kana nani?
So,
What do you mean by financial abuse, if you can explain?
You know, if someone, you know, do you know the saying that goes, the same hand that feeds you will bite you or something like that? So when someone is feeding you, they'll do whatever they want to do to you because you
So now you are doing whatever you want to yourself, thinking you are empowered. Fuck you, we ni mjinga mbaya.
don't have the power in the relationship, and the power stands with whoever has more money. Of course, we all know these people can't act as if they don't do this in relationships. Yeah, and I think that's why men love having money, so that they can do whatever they want, and they can't wait to be a rich man too, so that they can do whatever I want.
Madam, you are lost. Yeah. Madam, you are lost. Madam, you are lost. Guy. So your father used to do these things to your mother because he had the money, I mean, he had the power. Eh? And you think that ukipata pesa, you'll be like the man. You'll do whatever you want to other people. Ukiuza kuma. We falani. Madam, umepotea. We ni mjinga. We ni mgonjwa.
And for me, OnlyFans was like the way you'd dye your hair. See where you get to a point in your life and you just dye your hair and it gives you some sort of freedom. From then onwards, you're like, I'm free.
Does your
Ati OnlyFans kwake is like dyeing her hair. Imagine, ati msee anadhani kujiuza online, kuweka uchi wako online is like dyeing your hair. Eh? Hiyo ndio reasoning mtu ako nayo. Kujiuza online is like dyeing your hair. Kwa sababu they believe dyeing their hair gives them a sense of freedom. Kai Mungu. Please men, be in the lives of your daughters. Fathers, be in the lives of your daughters. Yeah. They are lost hapa nje. They are very lost outside here, fathers. Guy, woi, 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 what's happening? Aya, tuendelee. Does your ex know?
Ex know that you do OnlyFans?
He's a subscriber. Not only him, even the guy that was my ex before him.
No way.
Shamelessly too. And he was the first one. He was all.
They both subscribed.
Two of our exes are subscribers. But hii nini si anakaa masculine hapa, anakaa kisemenya semenya. Hey.
Like, do people around here in Nanyuki know what you do?
No.
No, they don't. I don't think they do because I can comfortably go to the supermarket, to the shop.
They don't?
I talk to people.
Uh-huh.
Yeah.
They know now. They know now. Wanajua saa hii madam. Wanajua unajiuza. Wala watu wote mnaishi Nanyuki, area za Nanyuki. Nataka mjue ndo malaya anajiuza kwa hizo maduka. Huyu sijui anauza kwa supermarket gani, lakini mjue huyu ni poko. Hiyo ndo shughuli anafanya huko, ni kujiuza. Ndo huyu hapa sura yake, mjue. Very soon mkiweza kuona kona gari aanze kuambia ati ni Mungu anatenda, si Mungu anatenda, ni kume anatenda.
And no one has ever recognized me, so I'm fine.
And like, do you have friends here or do you like kind of anonymous?
They will recognize you now.
I'm not anonymous.
Unasema za cabbage zimemwokalize.
I talk to people, but I don't have people that were so
Thank you so much, brother.
Mm.
that I don't have people who know me that well.
Thank you, Pato. Thank you, Pato. Za cabbage nime appreciate Pato.
They just like know me as a concept, and it's better that way.
Thank you.
Okay.
Yeah.
Nice.
So
Mm.
I'm not anonymous. I talk to people, but I don't have people that were so that I don't have people who know me that well.
Mm.
They just like know me as a concept, and it's better that way.
Okay.
Yeah.
Nice.
Growing up, I used to hate that I did not have a support system,
That's the boy. Sasa mnaona. Sasa mnaona. Growing up, she never had a support system. Exactly. She never had a father in her life, a mother in her life. Aki usiniambie ni yatima. Ai, ukisikue ni yatima. Aki mtoto siku ulikuwa yatima. Nitalia machozi. Aki mbona mimi? 42 people watching, only 22 likes. Kwani mnataka niwabeg mnipe likes? Kwende huko.
and I had to do everything on my own. No one cared a lot about me, so it taught me to be independent because you have to survive. Yeah, I don't talk to my
So your form of survival is doing prostitution. Okay, got you.
family. We don't. So I don't even know what they feel about me doing OnlyFans.
What about your like
Now they know. We, baba mtoto, sijui kwa wapi baba mtoto nataka ujue. Baba mtoto ndio huyu hapa, mtoto wako anajiuza kwa mtandao, mtoto wako ni malaya anajiuza kwa mtandao baba. Ndio huyu hapa, nataka uone sura yake. Ona venye umetudisappoint baba. Mama, ngemeza tu P2. Ona kitu umeleta kwa dunia. But amekuwa hivi independent. So inamaanisha this is not her first time doing this. She's been doing this hata akiwa high school. She says, alikuwa anaenda na watu wazee kumshinda, wanampea pesa. Oh yeah. Oh yeah. Tough luck, tough luck.
close friends or close relatives or just the people close to you, like how did they react when you started like a few months ago?
Anna, they don't know.
My friends, my age mates, they are fine with it. They don't have anything against it.
Okay.
They don't have anything against people who want to make money. They're very open-minded. And the people who have a problem, it's the older people. I don't know why they want to project a lot of their shame onto me.
Aki mtu ni mdogo, aki mtu ni myang. For real, for real, Rude ni mtoto. I'm actually starting to feel sad for you. No, I'm starting to feel bad for you. There's a reason the older people, we are not projecting shame on you. It's because we know what awaits you in the future. Tunajua the repercussions that will follow you. You will, OnlyFans is not a suitable business forever. It has a timeline. It has a time clock. And clearly, you do not have the financial literacy to remain relevant for a very long time. Hata unaona sura ya mdem, it can just tell you what this woman is thinking. Of course, your age mates will not judging you. Your age mates don't care because they are not doing that. By the time your age mates watafika 36, let's say at 30 plus, watafika 30 plus, when they are in happy, healthy relationship, ama whatever job watakuwa wakifanya, they will not have that ka Ka history back, wacheki, hawatakuwa na history iko tainted vibaya, kwa sababu wewe once umekuwa malaya for some weird reason utabaki malaya milele. There's a reason mbona Georgina Njenga sasa anasuffer. Hako na fame, hako na clout, hako na nini, lakini bado yuko happy. Na hiyo ni kwa sababu ya zile video zake, leaked video zake. Kulikuwa na mde mwingine alikuwa anaitwa sijui ni Brenda. Kitambo kwa dem alikuwa anaitwa Brenda. Brenda alikuwa socialite wa masocialite. Sai ako irrelevant, ni mlevi. Alianza kuvuta shisha, alikuwa anapendanga shisha sana. Sasa Brenda anapiga mafegi. Roster. Unanipata? Juzi hata ameonekana akiokota fegi kwa local base ya keg, Brenda anapitishiwa. Na huyu ni mdema alikuwa anapigaga shisha klabu kubwa kubwa hivi. So they know where the future is headed. Wanajua mali future iko. Kulikuwa na mdema mwingine alikuwa anaitwa Bridget Achieng. Sijui hata kama mnajua story ya Bridget. Huyu alikuwa sasa wale ma socialite wa kutesa. Kutesa. Sasa hayuko kwa sababu nini zake nudes zake zilikuwa leaked. Haya, umde mwingine alikuwa anaitwa nani? Udem, kuna udem fulani nasahau jina yake. Alijiingiza remote kwa pongi. Udem alikuwa anaitwa nani? Udem anaitwa nani? Nikumbushe dino udem alijiingiza remote kwa pongi. Anaitwa nani? Nikumbushe jina yake, nasahau jina yake. What's her name?
It's fine, I get it. It's shameful for you to do OnlyFans, but to me it's not shameful. So
You will see the shameful. The shamefulness is coming. The shamefulness is coming. Trust me, the shame is coming. Shakila. Shakila ako wapi siku hizi? Shakila ako wapi siku hizi? Bro, the older people know. Wanajua. You cannot get anyone na prostitution. Hawezi enda mahali na prostitution. You cannot. You cannot. In future, these same young people who you think are supporting you watakuwa wakikuchekelea, wakikwambia si uliharibu future yako. Saa hiyo umechapa, uko suicidal, hawajali. Watakuencourage hata ujimalize ukwende huko kwa sababu hakuna kitu ya maana una add kwa hii dunia. Nakwambia ukweli. Now the same clients wenye unajichocha nao saa hii, for some weird reason they like you because you are your age. So in the future you'll have to do very, very extreme things, very extreme things just to stay relevant. And for now you still have that light in your heart. Your light inaenda kudim very soon. While your age mates and those so-called friends of yours, yao light yao ikiendelea, na utajua mbona tu old walikuwa nakwambia. Yeah. We are not mad at you. We just feel bad for you.
Going to be mad, you're going to stay mad, and I'm going to stay doing OnlyFans. So the cyberbullying, if you can't take it, don't even start, because
It's not cyberbullying, it is holding you accountable. It is not cyberbullying, madam. Acha kutafuta hizo tu buzzwords. Kawaida yenyu inakuwaga kutafuta buzzwords. Si cyberbullying. We just calling you out on your bullshit, manze. Una waste life yako. Una waste life yako. And money cannot cover the shame and the pain utakuwa ukifeel. Hauwezi tudanganya.
Oh, it's so challenging. People want to bring you down all the time. They will say a lot of hateful things, and if you don't know how to stand on your own and believe in yourself and do your own thing, they will bring you down and you're going to lose your focus. So
And do you see yourself having a romantic relationship while also
She will say no, but deep down she wants one.
being on OnlyFans?
Yes. Oh my God, I'm just human. I crave love. I crave affection, attention even sometimes. So I hope there's a man who will see me for who I am, because I'm not just an OnlyFans model.
We ni malaya. We ni malaya. Hate to tell you, lakini we ni malaya. Again, the only reason unafanya ile OnlyFans is because you want to cover up the love. Unataka kufeel loved by selling yourself to people who give you attention. Hii OnlyFans unafanya kwa sababu babako hakukupenda venye ungetaka kupende. Sijui kama uko na brothers, sijui kama uko na sisters. The love you lacked at home, you are looking for it kwa wanaume online. And it's very unfortunate that you've lost yourself kabisa. Once a hoe, forever hoe. Hata upate mwanaume na anakupenda, apate, a find out that ulikuwa unafanya OnlyFans, atakutoka tu. Atakutoka no matter what. Men can never stand a woman alikuwa anajisexualize, alikuwa anajiuza back in the day. Umejifunga. This is a life sentence umejipatia, my sister. Umejipatia life sentence. Mimi nakwambia. And even the type of man unadhani utapata, ha, itakuwa noma. Alafu sahii bado ni myang, hujui.
I'm sure you are never raised right by your parents. Hawakukuwa kwa life yako. Sasa hata wewe itafika mahali utabelieve za mimi, au if I ever get a child, I will raise her better than the way my parents raised me. But watu ukipata mtoto, utakuwa unakaa kila siku ukikumbuka, manze, one day one time mtoto wangu anaenda kufind out about OnlyFans page yangu. Kijana wangu anaenda kupanda job alikuwa anajivingiza madildo. Utakuwa na hiyo guilt. Na hiyo guilt ndio itakunyonya na ikumalize.
There's a whole lot more to me. So when I first started, I was thinking of it as like a stepping stone. But now that I'm here, I think I'm going to be here for a while. But
Inakuwaga hivyo. Street ikikuchukua inakuchuanga na the inaitwaje, the glimpse and the glamour, like inakuonyeshaga the highlights. You make too much money in a very short time. You literally don't have to do anything. But very soon hii street ilikuwa na kuwelcome ikikupatia hizi vitu zote, hii street inakuja kunyonye, hii street inakuja kukule. The street consumes you. Unachukia hata mademo. Nani has ever heard the saying mastripa anasemanga, mastripa anakujanga anasema ati they are just stripping because they want to pay for their college tuition. Eh? Ati mimi najiuza ni stripper, lakini ni stripper kwa sababu anataka kujilipia fee, anataka kujifanyia sijui maoo. The next thing you know, they are stuck there. Wamestick hapo hivyo, wameshindwa kutoka kwa hiyo life, kwa sababu hiyo life ikwange rahisi kutoka, my G. Acha nikwambie ukweli. And once you've sold your soul, your soul is gone forever. I don't care what you say, soul yako itaenda milele. Na ukikuja ukuwe mtu yoyote, kuna watu watakuwa na share hizi video zako kwa watoto wako na kwa watu wenyu, na itakuwa mbaya. You fucked your life up at a young age of 22. We ni mjinga sana.
Shout out to every woman who does not allow society to hold her back. Shout out to every woman who is doing her thing and surviving every day, because it's winning. That is a win.
Sikia malaya. Ati shout out to women who are sijui ati society. Which society? Sikia udem, ati society does hold her back. You think prostitution is unadhani prostitution ati kwani wewe ndio umekuwa poko wa kwanza? Wewe ndio malaya ya kwanza kujiuza OnlyFans? Ati society na kuhold back. Ha! With all the advancement, with all the things unaweza fanya na maisha yako, wewe umeamua kuchukua the shortest way out. Umeamua kuuza soul yako alafu unataka kuati wewe ni mgonjwa madam. Tiwa Savage, thank you. Tiwa Savage ile fame yote na ile glory yote Tiwa Savage ako nayo. Hadi wa leo bado anakuanga na wasiwasi, anajua siku moja kijana wake atakuja kuona akipigwa miti ndani ya boat. Kim Kardashian, you see how this is, Kim Kardashian ile pesa yote hadi wa leo bado anajaribu kublock zile video zake zisikuwe kwa hizo website. Akipata website yote ana block, anaenda na wasu wanatoa. Huyu dem anatuambia nini? You're not the first one kufanya hii kitu, but we are telling you repercussions zitakuwa mbaya. Fast money comes with slow problems. Fast money comes with slow problem. Na already umeonyesha hiyo nyumba unaishi peke yako, ukipiga shughuli peke yako. So of course safety yako haitakuwa guaranteed after issue, kwa sababu niko na mtu anaitwa Rix hapa, Karada ya Rix.
If you want more content like this, don't forget to like, share and subscribe.
Thank you, thank you, thank you, come again. Thank you, come again. Hey. This is bad, real bad, Michael. Ni blanda. Blanda bro. Haya. Tuingie kwa issue ya Kemunto sasa.
Mimi after nime
Hata Kemunto si mnakumbuka hata story yake. Has the fame, has the glory, but ule msee akakuja kufind out that Kemunto alikuwa anafanya hookup. From kujua msee anafanya hookup, huyu dem akasema hapa ngori. Yaani akasema hapana, siwezi chukulia mdem kama huyu serious. Na nyi wote mlikuwa hapa hivi tuki break down hiyo video venye huyu dem alikuwa broken. So kuje, you don't think, you guys don't think, you think this too small, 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 small to money mnapata hapa. Hizi decision mna make irrational, emotional decisions. Do you know once you are nini inaitwaje? Imprint inaitwaje? Fuck, hapana. Wait, hii kitu ya social media, the internet never forgets. There's a word inaitwaga hapo hivyo. The internet never forgets. So there's a name pale hivyo. Nimesahau.
Digital imprint. Inaitwa hivyo? I think digital imprint kama iko hapo hivyo, it's there for life. It's there for life. It is there for life. Na itakuja kudamage vibaya sana whether you like it or not. Itakuja kumess and you are just 22. Right now you think you're empowered because you have your 5 subscribers on your OnlyFans who are consistently talking to you. And let me tell you, in the future, in case 2 of them or 3 of them were to drop instantly, itakuwa noma bro. In case 2 of them or 3 of them watoke, itakuwa hard kwa sababu now they will not be talking to you and you'll be desperate for them. Sasa utaanza kufanya vitu extreme. Anyway, tuingie kwa hii relationship ya Kemunto. Tuende sasa tusikie story ya Kemunto. Hello, welcome to the channel. Naona mko 52 of you. Thank you so much. Tume break record yetu. Tume break record yetu leo tuko watu 52 hapa hivi. Thank you for those who are watching. Thanks for those who are commenting, interacting. It's a pleasure to have you niggas here. Tuingieni show.
Blow and everything. Wacha niamke tena nijipate nimetrend TikTok, niko I'm positive. It was affecting my family. Mimi mwenyewe hata apartment kwa naishi I had to move. Mimi
Na udem ni nani? Udem ni Mandi ama nani? Udem ana interview. Who's her? Anakaa familia kisikumbuki ni nani?
Sijaikuwa na hata taka kuadmit I'll ever want to be with a man. Ati niende kwanza kwa platform yangu mimi.
Same. Men will embarrass you.
Niende ni post mwanaume.
Wezi.
Mi ni gangster. Mi by the time I say I love you, utangoja.
Yeah, ni ngumu sana.
Utaleta maua, si hata waliletanga gari na wakachukua. Anaweza endelea to do his thing, but for me, communicating.
Ume break up na mtu kwa podcast.
Ehe, we ni gangster. You're not as gangster as you think you are. Gangster na unapiga friends with benefits. Kama ni gangster, marry president kama Mama Rachel. Huh? Marry vice president kama nacheki Mama Riggy G, ama naitwa nani, bibi ya Riggy G. Hiyo ndo gangster kwangu. Unanipata? Kawe ni gangster, marry guardian angel. At a mere age of 50 something ama 40 something, that's gangster to me. I would respect that type of gangster. Lakini gangster ya kujichocha chocha hapo mbafaku, hiyo ni upuzi. But unajua ko damage pia. Unajua the more people amekuwa nao, the more damage they are. Niliwaambia, experience helps men, experience damages women. Mademu hook up wasemange love you, we know that. Na imagine yani yako mkula. Sasa imagine yani angemkula bro. Shi, alipata mtu different. Na kuna reason kwa nini yani yako mkula. Salute to the G.
This is Her Stage, hosted by me, Mandy
Yeah, nilijua ni Mandi. I need Mandi. Cheki hizi mataya kwa tumbo. Kwa angalia hapo kwa clipboard umesema mataya zimejaza kwa tumbo.
Kabaya. And basically, kama umesahau or if you're new here, Her Stage is all about highlighting women in the entertainment industry in Kenya, because for a very long time, we felt like we are misrepresented in the media. And
Can you get to the story? There's something I also wanted to say, my guys. Sir, udem alikuwa expert wa media lini?
our stories are not shared the way we want to. So hapa tunaongelelea kila kitu from the highs, the lows, love, work, stress, body positivity,
Basically fat acceptance.
criticism, kila kitu
Criticism ni uongo kwa sababu the moment mtu ataanza kwa criticize, mtu ataanza kucomplain that ni patriarchy, masagani, unajua incelity, small dick energy. Sichochane Mandi. Na already nisha ku body positivity ndio tumbo yako kubwa iko na mataya.
tu tuna discuss. Let me introduce my guest for our first episode, my favorite girl on the planet. She's a humanitarian, an entrepreneur, an influencer, and an all-round icon. Kemunto, thank you for coming.
Aww. Thank you for
Yeah, we mess with Kemunto. We love Kemunto.
inviting me.
Yeah, unajua most times tunaonanga posts zako, but ni rare tusikie sauti yako.
Mi ni wa kuandika tu.
And I was saying you have a way with words. Na wewe inani inspire sana. Mi nimekuja tu online and I don't think we've known each other for a very long time.
Yeah.
So mi ninaweza taka kujua who is Kemunto Diana before the digital space, before ukuwe Kemunto Diana.
Before ni discover kuna online, I was in a Kamuste marriage for
Yeah.
She was in a Kamweste marriage.
I think from 2016, it ended 2020.
Come we stay ni very important. Mm-hmm. How old were you?
18, just after high school.
Oh, wow.
After high school aliingia Come We Stay.
Like hiyo mwaka
And kwa wale tunajua, wale tulifuatilia the previous story, the father is late. So chances are that was the best male masculine, what's it called? Masculine figure alikuwa nayo kwa life yake, ilikuwa mwanaume alikuwa naye, sasa akaamua kumove in na yeye. Yeye ilikuwa 18. So 2016 alikuwa 18. 2016 alikuwa how old? 18. Sawa? Acha tupige hesabu yake. Tizi tuze buda ina liet mbaya. 2016 she was 18. So it means 2026 ako how old, my brothers?
kumaliza shule.
Okay.
Mind you, yani ako 27.
Pata ball, babangu akaniambia paka kwa huyo mwanaume ndo kae huko.
Really?
So now I stayed with him. I always thought in marriage because I didn't have a picture of marriage then.
Mm. Okay.
So I was just a housewife. Sikuwa na kazi, sikuwa na anything, just raising my son, cooking for my man.
Mm. Being a perfect woman.
Yani, I was very homely, like wifey.
Yeah.
Yeah.
Homemaker. And at what point did you leave or what made you leave?
It was a very toxic relationship.
Mm.
I couldn't continue with it because it was also affecting my son, my parents.
Mm. Mm.
So the same year, 2020, I was like, no, I'm tired. Unajua wanasemanga keep going back.
Oh, so this is very recent.
Keep going back until you can't anymore.
Mm.
I used that.
Mm.
Nilikuwa naenda, napigwa, narudi, napigwa.
Oh no.
And then one day I was like, we, no, it's enough. Let me just go.
Oh my God.
I packed, left.
I can't imagine going through that at such a young age.
Na sina hata pesa, unajua.
Anything. Hauna kazi, hujaenda shule.
I'm scared of going back home.
Mm.
But I tried.
And you're doing
We. Oh. Mandio.
so well. So how did you find yourself in the digital space now?
Alikuwa demeyani.
Mi nikiwa shule I used to be a girl na performingi tu ma groups for no reason. Na chukua tu mtu yoyote naambia tuingie kwa group tufanye kitu.
Okay.
So I've always had that leadership skills.
Mm. Mm. You do.
Na nikakaa hivi nikasema, na hii TikTok. I've never joined TikTok because when I was in my marriage, my come we stay, kuna vitu singefanya.
Mm. Yeah. Yeah.
Dressing, mimi nilikuwa najua mambo na makucha, nywele, makeup. I never used to, siwezi hata kubaliwa kufanya hizo vitu like unafanya unaenda kufanya unaendea nani, unajua you're still gonna stay here.
You didn't used to do any of that. Oh wow. Mm, mm, mm. Yeah.
So nika find my way tu, nika join TikTok. Nilikuwanga naangalia venye kunaenda huku TikTok, the Azziad times, napita tu nasema Mungu wangu, nitafika hapa lini?
Yeah. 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 So you started from TikTok and then
So yeah, from TikTok, but now it's that didn't start immediately.
okay.
Nilijoin to TikTok and doing my two clips tu twangu tu for fun.
Mm-hmm. Yeah.
And then one day I was listening to some girl. She was talking about streets and everything.
Mm-hmm.
I was like, I'm interested.
Yeah.
Nikatafuta pesa, nika move out to like a bed sitter alone.
Wow. Yeah.
Hiyo time my baby daddy akakuja akachukua mtoto, like I'm not fit, I'm broke, sina life.
Mm. Mm.
Ah. Ah, wow. Oye, Kemunto. Kemunto.
And were you okay with him taking your kid?
So tulikimbizana, tulipelekana children's what hizo za nini yani unajua when they say when you don't have money, have power or connection.
Yeah, court, yeah. Yeah.
Hiyo siku nilionyeshwa zote tatu: connection, power, money.
Kila kitu.
Mpaka DCI, OCS anakuambia si uende home tu utulie upendwe.
Wache mtoto. Wow.
I'm trying to tell you niko na shida, mtoto wangu amechukuliwa, kumbe ashapeana huko pesa.
Oh, alifika mbele yako.
Alifika mbele
Aki wanaume anakuanga wabaya. Aki mbona sasa mwanaume atese Kemunto hivyo surely? Why? Why would a man do this to Kemunto? Why?
yangu. But I also thank him juu hiyo time yenye alichukua mtoto, I got now to discover so much venye sasa sahii niko
Mm. Mm. So how long were you separated na mtoto?
since 2020 up to now, hizo ni 5 years yeah.
Really? 5 years. Okay, I can imagine si easy kwako as a young mother being separated from your child na ni mtu ulikuwa na yeye kila siku because you said you are a housewife, si ndio?
And I've never like, yeah.
But ni nini ulikuwa una cope aje ama kuingia kwa digital space na kujieka ukuwe busy ndio ilikusaidia?
Unajuanga when a woman is tired, enyewe hiyo anakuanga ashaamua akienda ameenda.
Yeah.
Much as it pains,
Niaje idol?
they always say when you keep holding on to what was, the longer you delay what
Yeah.
What will be?
could be.
Yeah.
Oh.
So mi nikajiambianga, you know what, now this is my life, I have to face mine.
Yeah.
Mtu amechukuliwa. I even thank God because I got to do more, because hata ningefanya hizi vitu when my son is there.
Ingekuwa ngumu.
And yeah. So niki move out from my mom's house, nilienda sasa ndo nikaanza kudiscover hizi vitu.
Okay. Hizo groups
Hizo
Unasikia alianza kudiscover hizi vitu. Sasa nyinyi mmesikia after I move out of the man's house, out of the mom's house, sasa anaishi peke yake, akaanza kudiscover hizi vitu. Do you need me to say more? Do you need me to say more? Kama unangoja nikuexplainie, you are in the wrong show, cause by now usha understand nini, you understand where this is headed. Hello.
mnafanya nini?
Unajua, let's be realistic, hizi vitu already ziko outside there.
Yeah.
Msichana anakuambia, you know me, I went to see a man, he did this, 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 that to me. So I took the point of, you guys are already doing it. How about I put you people kwa group moja? Example, umeenda kuona mtu, unatuma hiyo picha kwa group.
Okay.
She was a pimp. She was a pimp. But she what? Bro. Bro, bro. Bruh. Nah, with the suit. What? E pimp iko must with safety. You just want to make sure uko safe. Ha. God damn. God damn. Hey, okay, keep talking. We are listening.
This person.
Unaona? Acha nionyeshe sura ya Mandi. Mandi anajua what time it is.
Yeah.
Msichana anakuambia, you know me, I went to see a man, he did this, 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 that to me. So I took the point of, you guys are already doing it. How about I put you people kwa group moja? Example, umeenda kuona mtu, unatuma hiyo picha kwa group.
Okay.
Ashashikanisha, asha connect the dots. Ana mtu ina yani. Mandi anasha realize, oh, dem alikuwa anauza mapoko alai. Because already walikuwa mapoko. Hiyo ndio kitu anajaribu kusema. Already the women were selling themselves. Lakini sasa mkikuwa kwa group itakuwa easy mimi kuwapatia macustomer, cause niko sure alikuwa msupa sana kwa group yake. So it's easy. Watu wanamkujia na watu wakimkujia wanamwambia mimi siko idhaa lakini kuna mabeste fulani najua naweza fanya hii shughuli. The more you know, the knowing is enough.
This person did this to me. Avoid this person or proceed. Unaona? So I was trying to create a safe space.
Oh, okay.
Same time you're earning money and same time you're learning and you're safe.
For them. Yeah. And you're safe.
And
And you are safe. Hebu ni mademu wanachochana in 4K. Ona vile wanachochana hapa. Sisi shashikanisha. Hizi shashikanisha. Hata tutaingilia story sana. Shashikanisha nini inafanyika hapa? Tusifanye wajinga.
also nilikuwa nawafunza things to do with HIV, hizo mavitu zote.
Basically how to take care of themselves.
Yeah, behind the scene tu. Hata sikuwa napatana nao wasichana.
Yeah.
Shit, nishaongea.
Because mi nilikuwa ninajua like unakwanga an advocate for women, for all these people, but sikuwa ninajua intricacies za nini unafanyanga exactly.
Hizo sasa zilianzia City Girl.
Tuliamka tu siku moja tukasikia Kemunto Diana, and I feel like ulikuwa famous in a very controversial way. Like ulikuwa unajua hiyo ita happen, ilikuwa intentional ama pia ulishtukia tu na sisi?
Nilishtuka juu number one, I never used to be active on Instagram. Nilikuwa nimeanza na TikTok. So me, I never used to do anything on Instagram.
Okay.
It's just like reposting stories from my like niende niandike Instagram niambie watu, leo I'll be live at this time, we'll be talking about this.
Yeah.
So Instagram I wasn't active. Nikasema let me switch to Instagram nikuwe na ask questions and answers so that I get to understand,
Okay.
Naji Samuel.
nipate view ya watu pia wa Instagram.
Na inafikia more people.
Nauliza either anonymous questions or nafanya Q&A. So I created a safe space for them.
Okay.
So for me, when I was blowing up, it was like just a normal story. Nilipost
Okay. I get that. I see that.
Pole. She's not a pimp. She wasn't a pimp. She wasn't a pimp. Basically what she was doing is yo, like nikaa nalinda madem usiende area. Ni kama sisi wanaume tufungue group, like tunajua shughuli tunapiganga area tunaenda, tunajua shughuli tunapiga. Hii tu ni for example. Maybe kuna mdem tunajua anaekeaga watu mchele club fulani na shughuli fulani, ama unajua kuna mdem fulani ukizima anakupiga picha ukiwa ndethe ama anakusanyia. Sasa tuna share kwa group that avoid mdem kama huyu area kama hii kitu kama hiyo. I get that, I get that. Sasa alikuwa pimp. Unanipata? Na pia tunaoneshana shughuli. Unapata wewe kuna hicho mkiingia karao atakudandia. Sasa ukileta mali unaleta mali na hii ni ya nyuma hivi. Unanipata? Oh, kumbe kuna kwa chuo fulani ukiingia kwa hicho hivi utapata punda hapo hivyo. Weka hiyo mzigo juu ya hiyo punda. Juu pale hivyo mbele makarao anakuaga ama DCI watakupata, hii punda itapita, watajua shughuli ni fulani. Unapata? Na ukipita pale mbele utapata kuna nduthi. Pale nduthi enda 100 meters kuna boat pale hivyo. Chukua hiyo boat kwa River Nairobi, utakuja ungeke wapi pale Grogan. Pale Grogan kuna gari imeoverturn hivi na left. Yeke hiyo mali hapo ndani nitakuja ni type shit. Line ndio shughuli alikuwa anafanya. Hiyo ndio shughuli alikuwa na do. You get me?
To let me
So ulikuwa umeifanya few times before.
Like now after nime switch to from TikTok to Instagram, nilikuwa nazipost. That is from 2023.
Okay.
Then one day now a person confessed to me about her status. And I was like, wow, this could be a better topic to talk about. Because maybe there's so many people who want to come out, but they're scared. Like the society is going to judge them. Nikasemanga now let me post that ka confession kamoja tu hivi, and then I put anonymous. So I posted that confession, nikaifuata na anonymous. So hapo ndo nilikuwa napata inbox mingi, watu wanasema, pia mimi nilipata hivi na hivi na hivi, nitapea pia huyu mtu, unajua ile for revenge. Hey, nikasema now this is good. Nikachukua hizo vitu zote nikazipost. Remember, I'm trying to
Now I know. Bro, na nimeshikanisha. By the way, I've now connected the dots. Let me explain what I mean by I connected the dots. There was a time there was this woman alikuwa anaitwa Shisuke Munto. Mademu ana confess pale hivyo venye wanacheza mabwana zao, wanapima mabwana zao, venye mtoto wako nayo sio bwana wake. And I remember these stories, but this ilikuwa I think hapo hivyo 2023, 2024. And I used to know. Na I remember there's a time mtu alinitumia hizo story, akaniambia Big Bad, umeona hii kitu? Mtu alinitumia kitu kwa DM. Kumbe this is the Shikemunto. I never saw the face behind the stories, but kulikuwa na story pale hivyo. Unanipata? There was a time kwanza kulikuwa na story fulani ilikuwa ime blow up. Ingine serious. Wote alikuwa anapatia watu ukedi na watu wajua wako na ukedi. Sasa akaanza kusema, hey, Nairobi, mnafaa mkae rada. Kumbe it is her. I just connected the dots right now. Kumbe she's the woman behind your page. Makes sense now. Walai. Lakini mimi hizi vitu zinakuaga, but you know, me I pay attention to other things. Kumbe that's the story.
Also teach and create awareness.
Create awareness, yeah.
Na nikalala.
Yeah, and alikuwa she's Kemunto Riggs. Kumbe ndo alikuwa she's Kemunto Riggs. Hizo ma confession watu walikuwa wanatupa huko, kumbe ilikuwa mdenge. Shit. Okay, the more you know.
Nikakunywa wine yangu nikalala. Tell me why naamka asubuhi hata simu haifunguki. Nashangaa sina bundles.
Imehang. So haikuwa intentional.
Simu haifanyi. It was never intentional.
Wow.
Like sikuwa najua hiyo kitu. Kwanza nasikia ilianzia Twitter. I don't know.
Oh.
At someone posted the confession
Yes, yeye ndo alikuwa Edgar Obare 2.0. Yeah. Very. She was even more effective than Edgar Obare at the time.
kwa Twitter. So yeye ndiye alituma watu kwa page yangu.
Kwa page yako sasa. Yeah.
So I'm like, nilikuwa na 15K followers. Kidogo kidogo 80, kidogo zilikuwa tu zinapanda, and I'm like, it's the confession thing ndo sasa ilifanya most people wanijue.
Wow.
So si mimi after nimeblow and everything, wacha niamke tena nijipate nimetrend TikTok, niko I'm positive. Watu wameenda wamesema I was the one sharing, watu nimelala na wao, watu nimeinfect.
Yeah, story.
Oh, so wanasema ati unadanganya ni confessions.
So yes, do you know, niliingia live, nilikuwa nalia na nikachukua kit na like I did everything live, waone I'm not, because it was affecting my family.
That's outrageous. Oh.
Mimi mwenyewe hata apartment kwa naishi I had to move.
Oh no.
Ni huyu A page in the apartment, like this town I was living, wanakuanga na page. So it's like Kilimani living it, this living it, unaona?
Oh, yeah.
Naamka napata picha yangu, mkiona huyu mahali this, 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 that, huyu anafaa aekwe ndani. Unajua nimetafutwa na watu like utalala ndani.
Ay.
Mtu hata ajui kama like ameguess tu, unaweza kuwa ni wewe ulinipatia na kuweka ndani.
Ameassume. Oh no.
I went kai, nilikuwa traumatized.
Uli go through your for how long, like for how long did it take for you to get over it?
Nakuanga kasichana ka strong sana.
Sana.
Nakwambia nilipitia vitu, but I still go back, naingia live, naongea tu.
Sana.
So zilikuwa sasa zishaanza kuongelewa, nitafanya nini? Eventually nikahave kuongea. I was interviewed by Trevor. So nikahave kuambia watu what happened, how it started and everything. I'm not the one, ni confessions za watu.
Za watu wengine.
Even kwa Obinna Show, I had to say it like it's not me. It's a platform.
Yeah.
Watu wana confess.
For
It's not
I still can't believe it was her this whole time and I didn't know it was her. Isn't this fucked up? It's messed up that me, okay, I think I know her through Yani. Kumbe it's not through Yani. And I'm like, wow, Laisa yote I did not shikanishaje ni yeye, but ni yeye, bruh. Damn, that is messed up. God damn. Okay.
not me infecting people.
you're just creating awareness.
Yeah.
Okay.
So it was, ilikuwa mbaya.
Wa, na hiyo ni burden mzito sana kubeba. I can't imagine.
Ni a lot.
Mimi personally mkinieka hapo, ninarudi kushago na natafuta kuku mbili nizile, honestly.
Wewe nakwambia kitu huwezi.
That's
Unajua hata hakuna mtu like influencer anafanya kenye nafanya.
Hakuna.
Mimi like I take my time na leo naingia online ni stories na my fans na followers, teaching and everything.
Mna converse, yeah.
Like I want that safe space for them. And as much as I feel like I'm not appreciated same time because nafaa kuapproachiwa, you know, this is a lot.
You are not, because you're doing a lot. Yeah, it is a lot.
This is a lot.
The way you play, I'd say, a big sister role for all these girls, all these women.
Yeah.
So you feel some sense of responsibility for them. Does it sometimes take a toll on you? Because I can imagine if someone comes to your DMs to talk about their problems, but you're also going through your own, how do you deal with it? How do you pull yourself out of hizo space na ku make sure wewe first you're taken care of? Because ninaweza imagine it's a lot. Some of these stories I read them, na mimi nakuwa triggered sana, nasema, wacha, let me take a break. But you still keep on doing it. How do you do it?
Kwanza the ones I post hata hizo ni kidogo. What I go through in my DMs is worse. Mtu ako na suicidal thoughts, mtu amefungiwa, mtu ako infected, amefungiwa nyumba, ako na mtoto hana chakula, na nakuandikia hiyo paragraph yote.
Wow.
You read it and you're like, how can I help this person?
Yeah.
But I'm that person of kama sina, I know someone who can help you through connections nimepata. So
Yeah.
And udem ni Mother, naitwaje? Martha Karua, si Martha Karua, Mother Teresa. She's doing big things. I love the things she's doing. Not gonna lie. I love the things she's doing. I love the things she's doing, man. This is guy, this is huge. This is huge. This is huge. Unanipata?
you come to my DM, unaniambia shida zako and everything. Example, now I had to go to talk to some health people. Ndo wewe kama huwezi pata dawa za nini, unaendea hapo.
Yeah.
Haya, nini, test za STIs, unaenda hapo.
So ni kama umebuild ecosystem around what you're doing.
Yeah, so like, yeah, so naweza kuambia enda kwa hii hosi utapewa hii na hii, you don't have to pay.
Ndio usisaidie tu na words, usaidie in action.
You know, sometimes hadi nimefanya free marketing ndo hawa watu wasaidiwe.
Wow.
W womans, W womans, W, W womans, manze, W. W.
Nachukua tu na post, unaniambia you have to post this if you want.
Yeah.
Unajua wamekuwa wengi na wameshinda wakienda hosi, so pia wao wamechoka kupeana, you know, free nini vitu nime sacrifice.
Yeah. Yeah.
I had to even now ni create a group for positive people only.
Wow.
And sasa uko yani uko hiyo group sasa, acha ukiona hao watu hata huwezi sema.
Yeah.
And kila siku nawaambia dawa ikiisha or you need some help or unajua, go to this place utasaidika.
Yeah. Do you feel like hiyo ku blow up tuseme overnight ilifanya uangalie Kazi yako from a different perspective.
Yeah.
Like ilifanya utake kufanya more.
Yeah, actually, I've always wanted like a platform to talk to people. Hii
So umesikia hapa akisema even the women who are positive, you'd never know. 'Cause inakuwaga hivyo. Sometimes you can never tell. Itakuwa hard kusema 'cause they never look like people you would expect to be positive, bro. Unanawo? Ngori.
nikaichukulia ka opportunity.
Yeah.
Like now nitakuwa hard, nitakuwa seen, nitakuwa hard.
Yeah. Yeah.
Sina much, but through experience, I have something to tell people.
Yeah.
I have something to share with them.
You can share. It's amazing.
So ilinisaidia sana.
Okay. Uli start out as unafanya hii kitu kusaidia watu, si ndio?
Yeah.
So basically ulianza as a humanitarian, as an activist, si ndio? But then ukapata following kubwa. Does this mean now uli have to transition brand yako into also being an influencer?
Yeah. Yes.
So unafanyanga influencing gigs?
Yeah, unajua now brands were approaching me and now I have to like naeza najibrand different.
How can you support me? Niko mbaya. Wetu mi siongeleangi shida zangu. Start by kunibaia kamera. Tutakwambia tu baadaye, acha tuendelee na show kwanza.
Okay.
The title of City Girl Leader ikaenda ikididimia. I still have the groups, but now I want to be known for something Yes.
Yeah. Different.
So now when this thing came, I was like, I got brands, I got companies, I even was working for NASCOP, National AIDS and STIs Control Program. So naona vitu kama hizo ningekuwa tu bado City Girl singefikia.
Haungefanya.
Singefikia hata ningeona wapi. So na, I took it nikaona pia inani change mimi personally.
Yeah.
Venye mimi
Basi udem ako mafutani kidesign kwa sababu hiyo Nascop nikaa inamuingizia do mingi sana. Inanikalia NGO. Na yeye sijui kama ni brand ambassador ama nini ambassador, na hiyo tumbo ya mandi inanikatia. But unapata sasa juu ako hapo hivyo, by the way, anapatanga magigs mingi sana. But kazi pia inakuja nayo si kazi rahisi. It's a really hard work ya kufanya. Kazi ngumu sana na kufanyago hapo hivyo. But I'm glad yeye ndo amepata kwa sababu zile vitu ngumu ngumu amepitia. Unaniget kitu na kushow? I had a point. Nimelose hiyo point yangu. Oh, niulize mbona mimi sipatiwangi brand ambassading na vile pia mimi naweza kuwa brand ambassador mzuri. But una notice ndo apate brand ambassador, hizo yani brand zianze kumkujia. She was already doing the work behind the scene without kulipwa. It came from passion. It came from compassion. Okay? It came from an empathetic place. Na unapata sahi rewards zinaanza kukuja, which is very nice.
nilikuwa na view life na venye nimeingia kwa hii nini sasa limelight, vitu zimebadilika. I need to rebrand myself, nikuwe najua content yenye napea watu huko nje.
I think sikuwa ninajua the depth of what you do, but pia ni very very inspiring. Hadi yani niko dumbfounded kusema ukweli. But hii kazi yenye umekuwa ukifanya with the City Girls and also with helping people and communicating, do you feel like kuna misconceptions watu wamekuwa nazo about kazi yako? Because unaona mimi nilikuwa nina understand humanitarian and activist and influencer businesswoman.
Yeah. Huku unajua behind.
Sikuwa ninajua in depth. Like ushaikuwa kwa situation yenye mtu ana confuse kitu unafanya ama
Watu wameget the wrong idea of me because building or creating City Girl group haikukuwa ati nimelala nao wanaume, sasa nakuja kwa group niwapatia wanaume fanya nini.
Oh.
Oh, yani kupimp yani.
Yeah, mi niliambianga watu this story has been, I'm the author of my story.
Yeah.
Vile nilianza hata hii kitu, nilipatana na mtu mmoja and then he connected me. Like after sasa nimejua men can do this, women can do this, mna benefit.
Transaction, kila mtu aende home akifanya mambo yake.
Yeah. So na mimi I wasn't that girl of hey, I would love to, like nataka kulala na wanaume and everything.
Yeah.
So I took that part of naweza kuconnect na mtu, wewe jichunge, know what you need to do as long as you're safe.
Yeah. And
So nikaitwa pimp, which is very okay.
mtu kama ha understand.
I take back my comment. I take back my comment. Alikuwa pimp. I take back my comment. Ye ni pimp. I take back my comment. Yeah, tupatane IG. Ni pimp. Tamu niambie nini ni pimp. I take back my comment. I stand on that. I knew it.
I knew it. Sasa ati alifungua group akapata madem mapoko na wanaume wanataka kulala na mapoko, alafu alikuwa anawaunganisha for free. You want us to believe that? Sisi wajinga bwana. Now ina make sense. But again, I will say this in case I never said this before, but Kemunto came through for me when my friend alikuwa mochari, ameshindwa kutolewa mochari. She was one of the few people who came through for me and came through for my story. So forever grateful for that. Sawa, forever and ever grateful for that. That was a big move for me. I was so happy seeing you share the story, Maluli. Hiyo naye nashukuru. Sitaka hapa nijifanye I'm not. But alikuwa pimp.
Understand a surface level, atasema we ni pimp, but once you start explaining and elaborating, it becomes sasa tuna understand you're more for the girls and their well-being and wakwe tu poa than ati kuconnect watu.
Yeah. Hata sahi the groups are active, but I don't talk much. Naingianga once na nawaekea message, nawaambia,
Unawacha waongee. Yeah.
na wamotivate, because siwezi kuja nikwambie acha, utaacha tu
Yeah. Wezi
Hawataacha.
ukitaka, isha happen.
isha happen na yeye anajua mbona ako hapo na kila mtu ni mkubwa.
So na hakuna mtu alikuwa na waoffer safe space, hakuna.
Yeah. I feel like unafanya kazi mingi sana and sorry, mi nitaanza kukuappreciate a bit more.
Too much, I swear it's too much. I swear it's too much, it's too much.
I'm sorry, as a friend pia mimi ni kama na fail, but ulikuwa
Unatumiwa image ya nini ya huku chini, unachoka, unaangalia hivi unasema hii pia.
zi bana, tutakuwa tunafanya support group ya Kemunto pekee na hiyo ndio itakuwa focus yetu.
I swear I go through a lot. Na unajua sijasoma sasa, na vitu zingine hata na vingi kukaa chini naanza kufanya research nijue
Usearch. Oh, so una research kabisa kabisa.
Yeah. Thank you for that point. Hajasoma but akona education, kwa sababu there are some things, kuna mahali passion yako ikikufikisha, you will do the investigation, yani utafanyia hiyo kazi behind the scene. Si lazima uende ukae daro, kuna vitu tu utajipataga umetaka kujua na utajua, kwa sababu where there's a will there's a way. You cannot stop the train from moving. Unapata wave ikikuja, wave itakuja, itakujua kama kuna ship mbele yake, itakujua kama kuna Prado itamwaga hiyo maji, itavuka nayo kitu.
nijue hii uko na kidonda hapo kwa nini, nini inaweza kuwa inacause hiyo kidonda.
Yeah. Mtu utakuwa hadi daktari.
Nishakuwa nafaa kukua nafaa guy
Mtu jamani.
na zoom na naeka picha hapo naeka hapo kwa Google, aka ka kidonda kanaweza kuwa kwa kanini.
Yeah. Yeah.
Kuna za HIV, kuna HSV, HPV, herpes, unaona?
Yeah. Ni vitu mingi sana.
So akinitumia,
So unaweza sema women's reproductive health pia haijakuwa highlighted enough. Do you feel public figures wanawake pia tuna feel hapo?
never. Mumefail, si eti mumefail because
Okay,
Because I'm kwagi public figure. You're just people who are you have mass following, but amnaga influence yoyote. Kemunto, for once, I think she's influential. That's, to me, that's an influencer. Kwangu huo ni influencer kwa sababu unachikia anapiga moves. She was making the moves behind the scene. Na sahii kuna mademu anajua nikipata ukimwi najua mtu nitaendea. Akina Mandi, akina Eve Mungai, akina nani, out to are people who are massively followed, but hawana influence yoyote. Hawawezi sababisha. Hawawezi sababisha. Ni watu wezi kusanya watu fulani waambie wafanye cause fulani because they do not have that influence. But in Kenya we think mass following inamaanisha mtu ni influencer ama mtu ni celebrity. No.
no, tell me who's doing what I'm doing.
mimi na try. No one is doing it.
Nobody.
But I also feel like it's such a heavy, heavy job.
Hakuna.
Personally, huwezi ni expect nikuwe hapo in that capacity like that.
Yeah.
Maybe ninaweza create awareness, maybe ukiwa na a workshop, tukuje tukusupport, to create awareness. Hizo ndio vitu. We can support them through you. But like asking me to do all that, mi kwanza niko na roho nyepesi. Nitasoma message hivi ni faint.
Wacha message.
Siwezi.
Message hata ni poa.
Picha hata sitaki, nitachoma simu yangu, aki siwezi.
Picha, this is where nakwambia hata mi sikulangi nyama for some reason because I
Uongo.
Yak. Na kuna watu wanakula hizo kuma. Na kuna watu wanakula hizo kuma zenye, ugh, yak. Oh, shit.
don't eat meat.
Guy,
Vitu nilikuwa na, unajua unalala hivi, unaamka unaona hiyo image.
that's so, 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 so crazy.
And I have to protect them. I can't even post.
So what do you do in your free time? Like, do you have days where you say, leo sishiki simu, siangali messages, sifanyi nini?
Mm-mm.
You do it every day?
If I'm not posting, I'm also doing my grocery thing. Mi ni mkulima, mi nafanyanga groceries.
Okay, tell us about that.
Naenda kwa market, nachukua groceries, najua kwa suppliers. And then now I supply.
Wow.
But hautajua ni mimi na supply.
How many hours in a day do you have?
Babe, I do a lot.
I feel like I'm not doing enough, guys.
The difference is me at least mko na pesa.
Girl. Okay, one of them ni unafanya out of the goodness of your heart, but at least uko na business.
Ni part moja tu. Yeah.
Una feel kama at least kukuwa na hiyo biashara inakupea financial security, how feel desperate for like influencer gigs and stuff like that.
Yeah. Mi na feeling unajua ukijisupport uko tu sawa as long as you have something that unapata something from my business, hiyo ndo imenisaidia sana.
Yeah. Yeah.
So far so good.
Toka your separation.
Sasa Diana Bahati amefanya nini?
Hujai date. Juu huwezi, obviously huwezi kuwa na time.
Obviously, na pia si ati nilikuwa siko na watu.
Okay, ulikuwa busy.
Nilikuwa na watu, but nilikuwa busy we.
Yeah.
So after relationship yangu kuisha, kakaa like kama a year, ndo sasa niingie sasa street vizuri.
Yeah.
Ndo nijue sasa kumbe kuna wanaume wengine, unajua?
Yeah.
Yeah, but
She went to the streets.
sikuanga kwa committed relationship.
Relationship.
Mi nilikuwa sasa hardcore. Siwezi kuwa na advice madem kuwa gangster na mimi nashukisha points.
Gangster.
So nika hustle street 2025 ikanipata.
Huwezi.
Mi nilikuwa na mind business yangu.
Sema kuja hapa.
I was minding my own.
She was in the streets.
Nilikuwa na mind business yangu, then boom, oh, I'm in a relationship.
Oh.
Kapata mtu. You guys, nilipata mtu.
Because by the time uingie kwa relationship, kuna mahali mlikuwa mnaongea.
Yes.
Uli notice personality differences ama differences na situation yenye ulikuwa nayo na yeye na the previous one? Like ili change mindset yako about what a stable relationship is like?
Because I wasn't looking for something serious to start with. So nikaona, inaweza, unajua kitambo I was like, I want to be in a serious relationship, unaona?
Oh. Unaweza waste time kidogo, mwestiane time. Yeah.
But I met this man, alikuja tu, he changed a lot by the way. Nikaanza kuview life different. Nikajua kumbe mtu anaweza tulia pendwe. Kumbe gangster point zinaweza shuka.
Zinaweza shuka.
Kumbe naweza kuwa wife tena.
Unaweza tulia.
Unaona? Alikuwa sijui alikuwa ananiguzanga wapi.
Anaongelea kigeto. Like najua mademu wengi ghetto anaongeaga. Lakini sasa yake haikai, si ile mauria wa ghetto ile, yani ushaona wale mademu wa ghetto wenyewe anaongeaga vibaya. Like yake inakuja with some class in it. Sijui kama mnashikanisha. Like the way she's speaking inakuja na ka class fulani, iko na ka femininity fulani. So it's not, it's inaweza kupita. Like a gangster inaweza kupita. Sasa unaweza, you might not see it when it's coming, but kwa sababu she's kind of feminine with it.
Na feel yani yes, I want love.
Yeah. Yeah.
But to be honest, I'm a firm believer of love. Like najua tu nikisettle one day nitakuwa sana nawapatia nini za wifey.
Ni lover girl. Itakuwa permanent.
Huko nawaandikia how to be a good wife, how to be a sexy wife.
Tips. Really? Unataka kuwa traditional wife?
Mi ni wa lingeries.
Oh, okay.
Yes. So unaona, na nikapata mtu mwenye ana relate with what he already knows the story.
Yeah. He understands.
And I was slow by the kukua kwa relationship because fear of being judged. Like aanze kuniona tukikosana kidogo, ndo maana this, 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 unaona?
Ndio maana hii kazi yako ya, but I understand kazi yako pia.
Oh, gold digger.
Various unafanya.
Hizo za online anaelewa, za groceries and everything anaelewa. But behind the story ndiye alikuja kuielewa later because si eti alienda akaanza kunigoogle ndiye ajue what I was doing before.
Okay. Yeah, kujali.
But I'm very like open, napendanga ku have conversations, like I communicate. Kama you need to ask me something, just ask me.
Yeah, uliza tu.
Usiniambie na ushai nini nini nini. No, come straight, tell me I've heard about this.
Yeah. Yeah.
Do you care to explain?
Yeah.
Na kuelezea
And also, what's your opinion about sisi women in the industry, you don't like publicizing our relationships as such, especially kama hatujaoana ama kasi serious sana.
Yeah.
So we ni nini ilikumotivate? Niliamka tu siku moja nafungua story zako naona, kumbe wewe uko na bwana.
We, hata mimi nilipigwa na butwa.
Like huogopi? Ama ulisema kaende kaende?
We unajua mimi sijai kuwa na sijai
Ati mileage.
hata taka kuadmit I'll ever want to be with a man. Ati niseme now I have a man.
Same.
Same.
Ati niende kwanza kwa platform yangu mimi.
Men will embarrass you.
Niende ni post mwanaume.
Wezi.
When it happened, it happened at a certain big event. Tunaamka asubuhi, unajua everything is all over.
Yeah.
Siwezi anza kukataa, unajua. Now it's out there.
Ushashikwa.
It's public.
Men will embarrass you. Fuck you, ni tumbo yako kubwa.
In a thousand different angles.
Nilikuwa hata nataka kumuuliza kama ni content ama, because I wasn't sure I was gonna go that route.
Okay.
Sikuwa like ready for a relationship.
Okay.
It was tough. Nalala naamka najiuliza hapana. Nitaambiaje watu hii kitu haiko? I'm not there.
Na ulijipata aje kwa hiyo stage basi?
Hii kitu yote ilikuja kama ni kama inani traumatize. Ati niko kwa relationship. Now like nika responsibility, unajua.
Yeah.
I have to do this. Nafaa kufanya, my man has to know I love him. I have to be like, kuna sasa nimechange.
Loud about it.
I have to make him feel and see he's loved. And which it wasn't the thing for me because na advice wengine, but kwa grao mimi ni different.
Yeah.
Mi ni gangster. Mi by the time I say I love you, utangoja.
Yeah, ni ngumu sana.
Utaleta maua, si hata waliletanga gari na wakachukua.
Lakini anaweza kuwa gangster. Mimi nawaambia, anaweza kuwa gangster. Juu she's feminine with it. Like you do not see the gangsterness, lakini iko pale because she's feminine with it. Like huyu ni mtu yeah, wanaweza kutishia, unadhania kutishii, kumbe anataka kumada ukweli.
Ujali.
Si hata wakanianika bado.
Na kunavigate mkiwa hivyo wawili, watu mnajulikana. Like is it hard? Ina add on to issues za relationship.
Yes. So much in a country.
What's the one thing unasema unaweza sema?
Unajua, being with a person who's known out there, ati mna date, sometimes you ask him things not out of jealous, you just want to understand. No, no.
Curious, yeah.
Then when you're asking this person, he concludes,
You're angry.
you know I'm a musician. You know this is my job. How about communicate? If I'm communicating, we are
10 people are like the video. 10 people have not liked the video. What's your problem, bro? What's your problem, sis? Nini?
not arguing, we are not fighting.
It's just a conversation.
Make me understand. At what point did you get here with this person? Just because you're a musician, I need to understand what was going on.
Okay. Okay.
Unaona?
Uh-huh.
I'm not
Mumenotice your attitude? Ama your attitude mwapita, bro. Mama muone the attitude there. Na ni kwa show wameachana sijui when, but attitude bado iko. So nadhani kijana wetu Ian alikuwa anaona nini huko chini ya maji.
trying to portray jealousy, but as your girlfriend, I assume so, right?
Yeah. You are entitled to know.
I want to understand. Na sitakwambia don't talk to women.
Yeah. You can't.
You understand? That's one thing I'll never tell him.
Yeah. Yeah.
As long as we are dating or whatever. But me asking you, and it starts to sound like you're becoming defensive. No, no. Sit me down, tell me. I already know you're a musician, right? Sinajua you're out there.
Honestly, I've never had that excuse. It's so funny.
No, like, unajua, I want men to understand when we are communicating, we are not fighting.
Sorry. I'm not laughing out of disrespect. It's just ni funny. Yeah.
We just, sometimes we see clarity in that way. Like, make me understand what is going on.
Yeah. Yeah.
Video shoot. I know it's video shoot, but what I'm asking is different from this video shoot.
Yeah. But make me understand. Yeah.
And I want to understand.
Buda, nyia muoni hizo ma attitude ama you can't see. Me naiona like thank you for the likes, thank you for the likes. Wale watu wame like I mean you guys are missing that.
Yeah.
But now you see, now I'm a public figure, he is a public figure. Inaleta shida.
Na nikuulize, mkiwa public figures hivyo, do you think it attracts genuine love being in that position and as a woman also?
Yeah, it's a lot to deal with personally as a woman, because now the attachment you have with this your man and vitu zinaendelea huku, you are public figure, I'm public figure, kuna tu a lot happening, and sometimes I question like, no, I don't want to be in this relationship. Sometimes by the way, unajua watu hudhaningi mimi nakuanga msichana wa nje. You see that my house is where I do everything.
Yeah.
So ataenda atanipata kwa nyumba.
You're always in the house. Yeah, you're always in the house.
Naona like if I have to do everything, anything, nitaifanyia kwa nyumba.
Yeah.
But now yeye ndo hutoka sana.
Yeah.
He's always there. And sometimes tunakosana because of certain things.
Yeah.
Na feeling now because we are public, Kitu yote tukifanya huko nje, it's like we owe you the people are watching us tunawa, yeah.
Itajulikana. Sasa mko under scrutiny.
And inanichokesha, by the way, mi inanichokesha sana. So sijui ni yeye ataacha ama ni mimi, sijui. No, anaweza endelea to do his thing, but for me, I love communicating.
Ume break up na mtu kwa podcast?
Kwani kuachana ama what am I missing? Ama ilikuwa pre-recorded?
I will nimechoka, like unajua babe, mi naweza amka sahii na niseme niko single.
Uko serious? Uko serious? Una joke.
Unajua nini? Mi nataka kufeel like a woman.
Ay.
That is what I want.
Yeah.
Yeah, true. Because according to her life story, she hasn't been feeling like a woman. That I understand that part. Yeah, she hasn't been feeling like a woman. Hiyo naenda kubaliana na yeye. Sawa, hiyo naenda kubaliana na yeye 100%. She hasn't been feeling like a woman kwa sababu mnapata we've seen the story. Her father left her. She had to grow up early, went into marriage, into an abusive marriage, came out of the marriage, akaanza kupost ma stories za mademu ako na ukedi, mademu anapitia vitu ngumu. So unapata ni mtu amekuwa on defense so many times. So unaget? So she wants to relax. Alafu akakutana na Iane above the head.
Yeah, I don't want that masculine energy. Nataka ni feel hiyo napeana huko nje. I want my man. Huwa nataka chali yako afanye aje? Assuming you have.
Mamangu inakuanga ngumu tukianza saa hii sijui kama tutamaliza.
Hata yangu ilikuwa ngumu hivyo. But now that now uko hapo sasa, imagine now you're me.
Kuna mtu ana date Mandy? Dyana Cods any day.
Uko hapo.
I feel like it's a good thing because nikiwa na marafiki zangu, I get a soft love with my friends. We buy each other flowers, gifts, go out on dates, vacations. I feel like I already have that with my friends. When it comes to being with a man, that kind of thing is so hard for them. Na mi sitaki kusound like a broken record. Mbona ni birthday yangu hujaninunulia kitu? Mbona ni anniversary hatuna flowers?
Oi, usiniambie.
Mbona ni nini hauna time? I hate sounding like that because I feel like inafanya ni feel stupid.
When you keep complaining and yeah.
Yeah, when I keep on complaining and complaining, cause mi nilikuwa kwa relationship kama hiyo yenye nilikuwa nashinda nikicomplain, mbona tufanyi, mbona tufanyi, mbona tufanyi.
We Brida. Rada. Unajua dem alikuwa anadinywa na Brida.
And then siku moja nikajiangalia tu nikasema, ai, nafanya nini hapa? I just woke up and left. That's what I did.
And one thing about never teach a man how to treat you.
Yeah.
Never ever. Ama tuseme hata hajui kutreatiana and you tell him, "Hey babe, I will love flowers."
Yeah.
It's something, it's
It's common sense.
unajua venye na feel sahi wewe.
Tuambie vile una feel.
Hey.
Hebu mtu tuambie vile una feel.
Babe, I feel so drained. Like I've always had one boyfriend that is my baby daddy since shule and then until breakup, yeah. So sijai kuwa kwa like nimeingia kwa relationship, I'm dating someone, like we are seriously, seriously in a relationship.
Yeah.
So this thing yenye happened 2025, it was so new to me. Like naanza tena upya. It's like I'm new to love. You understand? I'm learning and I would want someone who's patient. No, we do it together.
Yeah.
But most time I feel like inani drain mimi sana.
Yeah.
Because if I see something na haijanipendeza, I'm one person I will always talk.
Yeah.
And the more I keep talking, the more it sounds to him like I'm complaining.
You sound like a broken record.
Like I keep, like this, when I unajua like unaji-explain sana. Don't make me question my worth while I'm dating you. Don't make me regret doing it. If you wanted a version of me that will make you see I love you, then don't make me go back to a version you never want. If I go back there, you'll be the one saying, "No, we were never in a relationship." But if I keep complaining, I keep saying this, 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 that. If I walk, the last stage of my love is silence.
That's it.
I don't talk.
You don't fight anymore.
I don't even look back.
Ay, ni mbaya.
I don't even know who I was dating. I just move. Mimi ni street girl, like I'm out there. I love it that way because mi sijai sema nina date mtu. Actually, hata wenye watani watch, they know I've never dated them.
Yeah.
I am always straight, like we can have Something but no feelings attached.
Yeah, we can have something. Oh, she wanted to say we can have sex. Like, we can have sex, something, but no strings attached. Damaged.
Yeah.
And that is me. But now umenitoa kwa space yenye ulikuwa unajua I'm this girl. And you put me here. And then when you put me in this space, still unani, it's heavy on me. You understand?
Yeah.
I'm like trying to make him see I'm not the girl that people are saying. At first kulikuwa na hiyo narrative ya like, oh, this one huyu atakuacha.
Yeah.
Huyu ni city girl, nani ajui dem, unaona?
Yeah.
But outside that life, I made him feel safe. Like, I never want him to doubt my love for him.
Mm.
Yeah.
Nilimpatia ile clarity kabisa, like, it's you.
Yeah.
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 Si eti anatakanga kushika simu yangu, simu iko hapo, akitaka ataona.
Mm.
But the more I'm naendelea na feeling kama
Trying. Unachoka. I want to do a quick little
That was too much. Nje mimi nakwanga brain cells zangu zimepungua of late. Tangu nianze kuona hizi vitu brain cells zinapungua. Zinapungua. Na so far yani hajapiga podcast yote, hajapiga lini yote. Hey, yule nigga akianza kuexpose itakuwa mbaya.
thing with you.
Okay.
It's a quick fire, but si lazima ujibu haraka. Short answers, usi overthink. First thing yenye inakuja kwa akili yako.
Sawa.
Sawa. One word that describes your current season.
Bitch. Sawa sawa.
Yeah, exactly.
Iko sawa.
I love it. I'm laughing because I love it. Okay. Fame or peace?
Peace.
Peace? Okay. Think people would be shocked to know about you.
I'm a prayerful person. I pray for more than 5 hours.
Mm. Really?
Yep.
Oh, wait. I remember you went to Nini. What's it called? The retreat.
Heaven's Gate.
Yes. What is it that usually like? What is it about? Like unaenda tu naomba.
You go there first and praying.
Mm. Mm-hmm.
Like it's a dry fast.
Mm-hmm.
So hakuna kukula huko.
Mm-hmm.
Ni maji yako tu na Mungu wako na services tu.
Mm.
So it's like ni
We are done with that. We are done with that. Are you guys enjoying the show? Are you guys enjoying the show?
Nasikia unafanya entomology.
Have I ever told you I used to go to this show? After I told this one bitch, shut the fuck up. Hiyo ndio ilikoroga kila kitu. After hapo nikachujwa na sijawahi rudi huko tena. And that woman was a drunkard. Nimemwona sahi lately. I told you lately sahi ameokoka kwa stories za God, stories za church. I wish I could show you guys. Tu sitaki kumchomea. Aya, tumalize na hii.
The study of insects. Sasa twende hivi ucheze na hii dudu. Tuendelee ama tuache? Niliiba gunia ya carrot. Nje ya high school si jokes.
Hey, Bugs Bunny, surely.
Mbaya. Hiyo kitu nilikula hadi na breakfast na chai pale, kahawa, nikaipiga hadi katikati ya mandazi, donut ngumu. Yeah.
Do you consider yourself an appetizer?
Yes.
Can people indulge in the appetizer? My loves, welcome back to another episode of What Gen Z Want to Know, right here on Control Z with the Gen Z General, Koi Gakuo, content creator, social media influencer, and your host for this show. Now, guys, today I'm feeling a bit hungry. Okay, let me not say a bit, but I'm feeling, I could use something in my stomach, but I only have space for one kind of meal. So today we are going to start with an appetizer. And if you have no idea what I'm talking about, maybe in the few minutes that are yet to come, then you will understand. But I can't keep telling you, Joshua, I know I haven't mentioned your name in a very long time. Subscribe, Bana. That subscribe button has been staring you in the eyes and you're still not doing anything about it.
Nilikuwa huko hivyo last year but one. I just remembered something. Just remembered something. Leo kulikuwa kunanyesha mahali nilikuwa. Na kukinyesha nikaamua niaje naenda kupiga raundi. Bad decision comrades making campus. Okay. Sasa nikipiga raundi, I realized that there's this one point in time, the great, the who? The great, the great nani? The great Andrew Kibe alikuwa ameenda show fulani. Udem anaitwa nani? Udem anaitwa nani? Walienda na show kwa Kibe and Boina. And I never got to do my due diligence on that show. You get? So now, since we are here, I gotta do what I gotta do. So, sasa, before tuingie show, by the way, let me show you who I'm looking at kwanza. This is one of my boys. Should go spread love.
I don't fuck with that shit.
Vigilante.
But Boina is trying to act like her.
Hata hujasijua pale story inaenda. Yaani umeambiwa tu na mafemi.
Vigilante ni G. Haya. Walitoa video yangu. Sasa mnataka niwarudishie hizo stories za Control Z. Ah, pia nyinyi. Let me see if I could find the video. Hizo siku nilikuwa najichocha venye Buddha. Big Bad to the world. Oh, nikakumbushwaga hizo vitu za corporate ziko hapo. And she was it, hapo ilikuwa inaraniwa na mdemu. Ilikuwa inaraniwa na mdemu. Ka feminist man alikuwa idhaa yangu. Alikuwa idhaa yangu after nimechokoza one of our own. Akakasirika na mimi. Akakasirika na mimi sana. Control Z. Ngoja. I hope we'll find the show. Tigerigeri. Ni hapa? Si, hii nyingine. Control Z Tribe. Acha nionyeshe. Ai, walini block? Haizi kuwa walini block. The hell, bra? Hii kitu iko wapi? Onekani? Hizi ni nini? We? Bro. We, sasa nyinyi mnaona sioni hiyo kitu. Myron. Aya, aya. Tupigeni ni ya mwisho. Ya Andrew Kibe. Hiyo kitu ya Control Z tukipata tutaifanya. Tufanyeni Andrew Kibe tuende tulale. Si ndio? So tulikuwa show, acha niwaambie kitu ilifanyika kwa hiyo show. Tulikuwa show na huyo dem. Vibe ilikuwa iko sawa, kila kitu ilikuwa iko sawa. And then alikuwa anaongea mob na alikuwa anasema vitu fake na mimi sikuwa napenda vitu fake. And since I saw the camera ilikuwa pale hivyo, nikasema since she's being fake, acha hata mimi nikuwe fake, we make content. So when at the middle of her speech I told her shut the fuck up in a very funny and a joking way, like, you shut the fuck up. What? Dem akastedi. Kustedi akakatika na mimi. Director kuona hivyo yeye pia asharuka. Unafaa kusema hivyo. Cameraman pia yeye ashaona hivyo asharuka. Mademu alikuwa pale hivyo kwa background watu washaruka. You are not supposed to say that to a woman. Kwani who do you think I am? Do you know my father? Oh, hey, do you want to get famous with me? Nini nini nini? Say sorry we continue. Kwa hiyo ilikuwa say sorry we continue. Mimi namwambia my bad. Say sorry we continue. My bad. Say sorry we continue. My bad.
Akakasirika, akasukuma hivi kiti nyuma, akatoka akaenda huko hivyo kwa background. Kumbe yeye na chali yake walikuwa wanapitia kakitu, walikuwa na beef na chali yake at the moment. Yeye na chali yake walikuwa na beef at the moment. Now me, I knew she had a boyfriend, and mi kitu moja naambiaga, sipendangi mdem najua kona chali na bado ana entertain madem wengine. So I was not gonna entertain her hata kidogo. Hiyo ujinga utafanya na mimi. So from that ndo kila kitu ililipuka, kila kitu ikachomeka, na hivyo ndo nilijipata wamenifukuzaga. Bro, from that day hata video zangu huwezi pata. Nikizipata nitaziweka, lakini walinifukuza. Tusikia Andrew Kibe na Boina.
Welcome back to Feast with Friends. My name is Boina, and I'm joined by an amazing guest. You know him as the most controversial media personality. Si mimi nimesema, Andrew Kibe.
Nigga ni mrefu. Na mbona udema alinyang'anywa gay gig by the way? Hata sijui. Nauliza nikaa nyinyi mnakaa kujua hizi udaku za internet.
Hapo, very nice.
Karibu sana to my lovely kitchen.
Asante.
So, thank you.
Looks good. Is there anything waiting raw first? I like those ones raw.
Yes, the grilled chicken, onions, tomatoes.
No, onions. No, this one's here. This is tomatoes.
We'll use them baadaye. We're making a grilled sandwich, chicken sandwich.
Okay.
Unajua kupika?
Sijui. Madem ndio unipikia.
Ooh, okay. So,
Body language asha turn towards her. Yeah. You see the guy is open. Notice hajafunika mboro wake kama zile mavideo zingine anaoneshaga mwanaume ni kashaika anafunika mboro. Huwa amemfesishia hiyo mboro ajue what time it is. Una get, unanao.
From man to know, you see, we are supposed to know the basics, like just boiling eggs. Yes, or just the macho, yeah.
Yes, boiling water, rice.
Yeah. No, rice, no, rice is too much.
Okay, sawa. Rice is too much.
Yeah.
Okay.
But
But the mi sijui kupika mchele. Sijui kama nyinyi mnajua kupika mchele. Mimi nanilemeanga, lazima ungue.
I like your videos.
Thank you very much.
I've been a fan of your content a long time.
I don't know what to say about your content.
You see, at least me, I'm honest. Yeah. You watch me, but you'll never agree, right? Me, I watch you and I agree. And oh, this chick can eat. But you're not fat.
No, I'm not. I walk a lot.
Do you finish all those meals that you eat?
Nairobi. Most of the time, yes. Because most of the time, kama nimejinunulia, I have to finish it. Ama you take it home, ujue venye utafanya.
That is very impressive. If I was to eat that much, I would be as fat as Kevin here.
No. Kevin, guys, is our producer, stroke boss. So siwezi cheka.
Stroke. Yeah. Cheka kiroho.
Siwezi, nacheka nyumbani.
So leo umesema tuna make chicken.
Yes. So tuko na hizi strips.
Yes.
First things first, we have to marinate. So I've washed my hands. Naona ni. Utavaa ka apron.
What do you want me? What do you want me to do? You want me to cook?
Yes.
Is that what you want?
Yes, you can marinate our chicken.
Are you sure?
Yeah. No, utatuchomea kitchen.
No, I'm more than happy to see you cook.
But you know.
You're a beautiful lady who would not want to watch a woman cook.
Lakini huwezi tu
Short, short, shoot, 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 shoot.
Mi hata mademu akikaa kwangu, mi hukaa kwa sitting room na tu kamera hivi.
simama. Kamera?
Yes.
Unamrecord? Upeleke wapi?
Akiwa
Ah, no.
Is it no? You edit that one,
No. No, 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 no.
huh? What do you think?
Ah, ah.
Isn't that the most a man can give you in terms of respect? For him to watch you doing what it is that you love to do and what you're good at. It's beautiful.
That is one thing. I don't think I would be naked though.
It's beautiful.
I think I'll be fully clothed doing whatever I love to do.
And there's your dude on the couch.
Si ndio?
Hiyo unasema tu juu ni show, mbwa wewe. Hiyo ni unaongea tu juu ni show, but in reality utakuwa umepiga booty short. Na bra ama sports bra ama tu jezi.
Na uko kwa kitchen yake.
Na nyumba ikichomeka and we have to run out. Na katua hapo nakimbia.
So you're going to live in fear for the rest of your life. And you know watu under safi ukienda tao just in case you faint, si ndio?
Ah, ah. Yeah.
Okay.
Sasa
So okay, let's continue. Let me not overthrow your show.
the reason we marinate the chicken ni kufanya ikuwe more tender and just flavor. Inatoa flavor more.
So you also know how to cook.
Yeah. We have no option because tuko kwa festive show.
Interesting.
But most of the time I'm in restaurants because I cannot make what they make at the restaurant at home. Hiyo nayo sitawadanganya. That's why tunaendaga kwa pale kwa restaurant.
So are you learning or you're like me? Because me, I can't learn.
The recipe is written down.
Okay.
Nitawaambia what we need.
All right.
So we are both just learning. Hapa hakuna professional.
So this is cooking for dummies.
Basically, yeah.
Simple recipes.
You and I is dummy now.
No.
Eh? You're better than me at least. Eh? Yeah.
Kidogo, eh.
Okay.
So first things first, tutaweka, this is mixed herbs.
Okay.
Tunaweka so mixed herbs kidogo.
And then hiyo si kidogo jamani. And then paprika. You can add whichever other.
When do you start touching it with your hands?
Oh, you can, no, sasa you can just wash your hands.
For boina. Is it boina?
Just yes, boina.
The other one is called foina.
Kuna boina na foina. People, two different people. We might
But you're more popular than the other one, no?
No, but she's richer. Financially, she's loaded.
And you in spirit?
In spirit, I am loaded. I'm yet to get there financially. So I've added a little bit of oil ndio
Foina uko nani? Who's Foina? Do you guys even know Foina? I've no, najua, like I've heard the name but I don't know who that is. I've heard the name but sijui mtu ni nani.
vitu zetu zikubaliane. So I'll just start with a very obvious question.
So hata nails uwekange nini?
Because of issue wezi. Hata nywele walisema tufunge nywele. Nikawauliza kwao wanafunganga nywele wakipika? No.
Nikaa wewe kuniambia nivae apron, si ndio?
Apron. Ah, nyumbani unavaa apron. Ndeve.
Mimi nivae, nakwambia watu wangu wanapika wakiwa apron itoka wapi? So now it's marinated.
So now it's marinating the chicken. Alafu sasa tuanze sasa maswali. Just tutacheka cheka hapa the whole time. Sasa, how does it feel to be what people say the most hated person on the internet? Kenyan internet at least. Sijui uko nje kunaendaje.
But how do you know ulifanya research lini?
I think
Hiyo elections nilishinda lini?
wakikutoa YouTube Sijaona mtu ametolewa haki social media platform Kenya. Apart from siku za Gengetone wakiimba songs chafu chafu, and hata wao song ilikuwa inarudishwa YouTube.
Na unajua juzi kuna channel nyingine nilikuwa nimeweka kitambo nikasahau.
Yes.
And I don't even post on it. I woke up and found out pia hiyo wametoa.
It had your name though.
Yeah. So anything that has my name is, you know.
Sijui utachange jina. So how do you handle it? How do you deal with it?
Like, how, what do you mean?
How do you deal with being that person mwenye unaamka kesho you cannot say anything because everything unasema sasa tunakumekia video, tunasema Andrew Kibe is wrong.
Ah, no. I'd rather be hated than forgettable.
Facts.
You can hate me all you want, but never forget me.
True.
Are you with me?
Unasema bad, bad media ni
Hakuna kitu kama bad media, usidanganywe na mtu. Hiyo bad media imenileta kwa issue yenyu.
Yeah.
Yeah.
Kweli uongo?
Ukweli.
Yeah. Am I hateable?
Most hated but bado kwa show yenyu mainstream. Tokeni hapa.
Yeah.
Hatutajua, tunajua, tuendelee.
So far you're making me food. Yeah. So we
No, Sean. No, this is me doing what I'm supposed to be doing for this show.
Would you have invited me if it was just you? Be honest.
No.
Swali ni ungekubali?
Mm-mm.
I have 1,000 subscribers on YouTube.
Would you have?
Most probably.
How many subscribers do you have on YouTube?
1,000. I only post, I posted shorts kama tano ama nane.
Why aren't you focusing on YouTube?
That's the thing. Pale kwa content, what goes kwa Instagram na TikTok is very different or to what works on other social media platforms.
It's very different on YouTube. So let's go back to the hated. I like that. So how did you know that was the case? Are you one of the haters?
I've not made a video, but I wouldn't agree na videos most zako regarding content ya women.
Kama nini? Just give me an example. Nimesema tu mob.
Yeah.
Nipe tu moja tu.
Sana.
Sikia, hata jibu. Hebu acha tusikie jibu yake.
For perspective yako, ukimake the video at home, it brings you numbers and the people wenye wana watch wako sawa nayo. The only problem is you understand life better from perspective yako, but there's so many young men at age yangu, they don't know where to draw the line ya kenye unasema.
Kama nini? I'm trying to
Kama nini? Acha kutu explain hii ambafaku. Kama nini?
Just the little things, kama with ladies, kuna the way you treat people, the way watu wanafaa. Kama mimi huwezi nipata, maybe tuseme example, singekuwa mtu wa kitchen.
Madam, una yap yap mingi sana, una yap yap. Sema hiyo video alisema yenye unasema hizo vitu mbaya alisema, unaongea mob na make sense.
Lakini sasa unacheki wewe si demu wangu. So
But then it's not about you, other people consume the content.
Sasa hii is an internet. It's like saying now this food that we are making, what if a chef sees it and sees us doing this nonsense? Is he going to come and hate on us because we don't know what we're doing?
But eventually, unajua hiyo hai affect mtu kwa nyumba yake as much as opinions za relationship na women.
But you don't have any
Yeah.
Oh, I forgot we're supposed to use this. Ah, hii nayo ni rahisi.
Sorry, sorry.
Unafanya tu hivi.
Mimi nangoja unipatie examples za zile vitu nimesema zenye zimepeleka watu astray.
Yeah, hawanaga. They literally hate you because they've been taught ama they've been coerced ama they've been manipulated ama they have been taught to hate you. But in reality ukiwaambia sema mbona unachukia msee, make up, patiana valid reason mbona unachukia msee, hawawezangi sema bro. Hawawezangi sema. Wanamchukia tu juu kuna mtu aliwaambia unafaa kumchukia.
You get the same thing. Mimi nitakuja niseme vitu fulani about madem. Kwanza ukipaintigi madem in a negative picture, they start saying you hate women because you made them feel bad about something you said about women. Their number one first assumption ni this guy hates women. Just because you said something kawafanya wasikie vibaya, sasa wana assume unachukia madem. Na ukiuliza ni nini exactly alisema, hawanaga jibu. Si unaonanga kitu pia na Andrew Tate. Anachukiwa, lakini madem akiuliza ni nini msee alisema hiyo mbaya kabisa, hawawezi sema because they only remember the feeling they got at the time they watch whatever they watch. Thank you for the new subscriber just subscribing. Thank you for the likes.
Content yako yote.
Kama nini? Sema hii ulisema.
Sema.
Oh, you want me to prove na watching content yako ina mafan?
No, I just want you to say that thing, then we can discuss it, because this is a show that needs to be interesting.
I just wish I would have been ready na content yako.
Tell me one thing.
Yeah, one thing too.
Then we can discuss that.
The fact that watu hawafai kusikiza women.
But that's true, right?
Yeah.
Unaona?
Adam's first sin was listening to his wife, ama woman. Dhambi ya kwanza Adam alitenda ilikuwa kukula apple, ilikuwa kusikiza mtu wake. Na siku hizi, let me hata kwanza, acha tusiende mbali. Acha niwaoneshe hii kitu. I forgot to show you guys this thing. Karibu nisahau. Karibu nisahau hii kitu. Let me show you this. That's what. Let me show you this. Na muone mbona hatufai kuwa tunasikiza madem. Like hata ukitaka kusikiza madem utajipata tu uwezi wa. Like unatamani na roho yako yote, but hakuna kitu ya kusikiza hapo hivyo. Haya, sijui kama ndio hii ama ile ni part 2. Haya, ilikuwa hiyo. We, susonge, rada yako ni gani? Move me. Shake up the way, shake up the way, make it up the way. Let me show you the thing. Let me show you the thing. Show you the thing. Show you the thing. There. Here's the thing. Here's the thing that I wanted to show you boys. Uniambie kama unaweza sikiza tu kama hao. Aya, chill, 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 chill. Ndio hii.
How would you feel about living in a world without men?
Fantastic.
How would you feel?
Chill, ndio hii.
How
Yeah, like so, sorry. I'm clicking so many things to the point it's not working. The bomb. Hiyo rasa though. Rasa ya nani? Ya Boina. Haya, ndio hii hapa.
How would you feel about living in a world without men?
Fantastic. I love it.
I will generally say it's awesome.
Let's say 50-50.
I'd try to manage.
Of course, yes. Personally, I only see benefits. Bruh. Emotionally, physically.
There are some areas that we can't just function on our own. We actually need the male gender because, yeah, there's some things just to complement.
Bruh. Freedom. Freedom in terms of dressing. The way I'm dressed now, I would not be dressed like this.
I'll be like, oh no. Yeah, I can walk naked without anybody. You know?
Men have created standards for women which are making us fight now. Yani, you're seeing two beautiful women fighting and you're looking at the creature they're fighting at. You're like, no, chop, chop.
It cannot be worth it.
They don't have to be there for us to exist.
What's the first action you do?
Jump all over. Because why not?
How would you
Now my question. Now my question, boys. Would you want to listen to someone who reasons like that? Would you want to listen to someone who reasons like that? Huh? Sikia, like, hii ni reasoning ya kijinga aje.
Do you feel about living in a world without men?
Fantastic.
Fantastic. Okay.
Love it.
I will generally say it's awesome.
Let's say 50-50.
I'd try to manage.
Of course, yes. Personally, I only see benefits. Bruh. Emotionally, physically.
There are some areas that we can't just function on our own. We actually need the male gender because, yeah, there's some things just to complement.
Freedom. Freedom in terms of dressing.
Bro, Imagine you are more focused on living with the world without men because of dressing. Imagine where your main concern is about dressing, forgetting who will make the machine yenye itakuoffer hiyo nguo in the first place. Unajua hawafikiri. Hey, acha tuendelee na story ya Boina kwanza, tarudi hapo. Hold that thought, I'll be back there. Yani you are so privileged. You are so privileged to the point your life is so easy. Everything is moving smoothly to the point you forgot ama you forget who keeps the world running. Munasahau ni nani amekuweka hiyo position. You think a world without men will be wajinga.
Na
Usiangalie, niangalie mimi.
sasa tuulize, nikuulize, tuko kwa Ah, nimeshasahau.
That's true. Tuendelee, tuendelee. Check lose focus.
Haya, sasa niulize, useme as wewe uko ungekuwa umesoma and you don't know much about business.
Yeah.
And then you find your partner understands so much about business na how to make money ni nini, ukigeneralize na useme no, so tukutoe basi weka picture, it's happening somewhere. This young man anasikia, "Don't listen to ladies, don't do this," even though yes.
But you see, the thing is this: you have to put it in context. Okay? Like now I'm doing a show with you.
Yes.
You and I have to have some agreement that I listen to you, you listen to me.
Yes. Okay.
Sindio? So we're cordial. But there are some things that I would not take your advice on because I don't know whether it is you who's talking or it's the devil.
Okay. But they don't know that.
Even my own daughter, you know, I have a daughter. She's 11 years old. That girl, I have to be real with her when she's talking because I don't know who's talking. Sio unanielewa? So I just want you to understand that manipulative side of the woman is what I tell men to stay away from. But if it's not there, like now, look at us. Aren't we having a time of our lives if these cameras weren't here?
Do na huwa unaiona hivyo, but that's not what's happening kwa ground.
Eh? I wanted tungekuwa mabest ni aje?
Watu hawafikiri hivyo kwa ground.
We would be going to Diani together. No, it's just you.
Hawafikiri hivyo. But they're taking everything you're saying na wana practice kwa nyumba and that's
Problem
Kwani unajua? Kwani you are those men? Lakini unajua mademu wanajionaga wamejua wanaume kushinda wanaume. Are those men practicing those things ukiwaona ama ni because of your assumptions? Ndio maana unajua mafeminist wanakuanga na akili ndogo sana. Wana assumingi just because mtu Kibe amesema kitu ama Amerix amesema kitu. Kuna wanaume tu wajinga wana akili, watafanya tu kitu Kibe amesema directly. Unanisikia? Ilifika point fulani they used to assume that those men who are violent against madem, ama unapata wale vijana wana mistreat madem, walikuwa dhani ati ni mafans wa kina Kibe, only for them to find out hata watu hawanaga hata social media, hawanaga hata hii social life, hawawezi hata sikiza hata Kibe, hata wajui ni nani. Lakini ikafika point wakasema, oh, hii content yake is very misleading, it's very hateful towards women. But mimi nakushow siku hizi mkiangalia, unajua siku hizi umeona TikTok watu wangapi wametokea wanachukia wanaume. Hata sasa nimetoka kuonesha video ya mdem ana spread hate on the streets of Nairobi to the point. Si mnaona madem, different women but mindset ni moja. Tia, a world without men would be an easy shit, nigga, you stupid.
the problem.
is, you and I don't have, do you have a husband in the house?
No.
You and I don't have relationships.
Okay.
Yeah. So we're the wrong people to discuss those things.
So watu wako kwa relationship mtamuuliza hizi vitu.
Sasa uko kwa relationship, hakuna mtu umeokotwa.
What do you think about speed dating? Venye watu huenda mahali wanakaa, wana sign up, actually wanalipanga ndio waende wa speed date. I think you'd better. You know how to grill.
Yeah. I think leave the grilling to me.
Mi sijui kenye nafanya.
Where you ask the questions, eh?
Okay. So what do you think about speed dating?
I've never done it, so I don't know what to think. I wanted to do it while I was in Stato.
Okay.
Nilikuwa natafuta place naenda nipate ma loose loose. Unajua loose loose. Ma despacitos.
Oh. Okay. Okay.
So muona speed dating ni kaya ma it's like losers for dating for losers.
Kufika level ya kuwa desperate.
Ukitaka kuwa desperate, oh, imagine sasa dem kaa wewe, unaweza enda speed dating.
Aje.
Penye tumefika, I feel like speed dating mtu ako hapo pia yako serious.
Ah.
Kama ako hapo na amelipa kuwa hapo speed dating, probably anatafuta kitu serious.
Sasa dem kaa wewe umekosa mwanaume ataku approach.
It doesn't mean nimekosa. I might just be busy and I'm free on a Saturday night.
Uko busy unafanya nini?
Kazi.
Where?
Kama sahii si tuko kazi.
Where? Mimi nikikama hapa nikose kukuatia.
Okay, but it doesn't mean wewe utakuwa bwana yangu, so I'll have to go outside.
Who are these men you're interacting with? Shida ni wewe.
Na ndio kwa maana unaenda speed dating because pia wewe unatafuta malusilu.
Now why do you think
Yeah.
Uende hapo kazi yenu one night,
no,
Yeah.
go back to your life.
nani anakuambia wewe kila mtu anataka kuwe bwana yake?
It is legal prostitution for women.
No, it's, and the men who are there
Yep.
These are losers. Which men go for speed dating?
a lot. Watu wamefika miaka ya
Bums.
Mwanaume kama uko na pesa, acha niangalie kamera.
kusettle.
Kama uko na pesa, mademu kukujia. You will never need to go sit down and say, so how many colors do you like?
Yep.
Guys, you need more than money because it's not every lady.
Hebu leta sahani hii
Una tu sikia dem anatupatia sisi advice ni kama anajua how the life of a man inakuanga. Nyamaza boina.
imeiva.
Hapana, not every lady anatafuta pesa pekee.
Huh?
No. If you don't have character, ndio maana watu wanawachwa.
So do you have, when
Asikia dem ati you don't have character. Udem lakini I now I see mbona alifukuzwaga hizo. Hii ndio reasoning yao.
was the last time you had a boyfriend?
Yeah, hata sema ukweli.
So you know we're not talking about me, we're talking about most of the people.
When was the last time you had a boyfriend?
Nyama yetu ina shura. Moving on.
Hivyo ndio inakuaga. Lakini unataka kutu advice sisi. One person tufikie 50 likes. Do me the favor. That one person mwenye haja like, a like moja tufikie 50.
Ona, kama huwezi jibu swali ndogo kaa hiyo.
Yeah.
Interview ni yangu ama yake?
You guys are going for speed dating because you want a man.
What are the chances of a girl getting drunk and making out with more men as opposed to making out with more ladies?
But these days you can't tell.
No.
Yeah.
That's why most of the time, most ladies,
You guys are making out in the bathroom.
you see, why are we not going into the men's bathroom kumunju munju kila mtu?
Because hamwezi, hutaki kuonekana kaa loose. But on your, ukiwa peke yenu, you are the loosest.
But we all know men ndio wanakwanga the cheapest.
No, but women don't want to be known as that. You see, you guys are trying to maintain a certain...
Image.
That's why you're going for speed dating. So you can legally get numbers and...
Speed dating ni ya watu wako ready, guys.
Yeah?
Aya, what's your definition?
Move on.
Move on, let's move on.
Yeah.
Aya, what's your definition of a real man?
A real man is a liberated man.
Yep.
A man who does not have to ask for permission from anybody.
Yep.
Okay. So freedom.
Decision making.
Liberation.
Decision making.
Yes, he needs to be free to make decisions. Like now, if, for example, someone like JMO has a deal somewhere and he needs to go, he doesn't need to consider
Third party.
a third party.
Mtu mwingine.
That's freedom for a man.
Oh.
So when a man reaches that level, then you can say he's truly a man.
Na wale bado wanaishi Devi wa mom, ule bado anaishi na mama yake.
By the way, ni ukweli. You should choose liberation. Thank you for that guy mwenye ame like right now. Thank you for those people ame like sahi, asanteni sana. That's a liberated man. Most of us are not liberated. Not most of us, we are not even free. We don't even know what freedom looks like. If you have complete and entire control of your life, mbona mjaniambia nazuia boina hapa chini, then you guys are free. Most men are not free. Most men are not free. Sorry to say, but most of us are not free. We not free. Hata tujui freedom ni nini. Hiyo ndo shida ya watu wengi sana hapa hivi nje. We have so many men wenye hatuko free.
Sema, why mbona umenyamaza?
Ule anaishi na mama yake na ule anaishi na bibi yake, hao watakuwa men aje?
Ule
Kweli.
Kwani mbona hujaelewa hiyo kitu nimesema?
hapo ni vizuri. Hapo at least one thing I can agree on. Hiyo nayo ni kweli.
Because lazima upitie wife ama upitie mom.
Yeah.
Ndo make decision.
Ambia mom, I have to go somewhere today.
Oh no, to agree. Mi nasema haiwezi kuwa no, for, oh my lord, I'm not agreeing to that. I'm agreeing to
See how she's forcing herself not to agree with him. She knows whatever this guy is saying, ina make sense. Lakini the feminist in her head are making sure she cannot agree with this man, because if she was to say she agrees with this man, watamchukulia vibaya. Alafu unajua ni influencer fake sana, ni influencer anajichocha, ni influencer anajiona amefika. Sasa mademu atakwaza, I cannot believe Boina, you were agreeing with Andrew Kibe, that man who hates women. Remember, she's been asked what does this man say yenye na point towards hatefulness toward women. Hajajibu hata hiyo swali.
I don't think unafaa kuwa, unajua kuna certain age unafaa ku move out.
So you, what is a man to you? You being a woman who's been with men, I've never been with a man. So which man do you like of all the men you've been with?
Hizi ziko sawa. So tunazima hapa.
Wacha kulenga hiyo story.
Yeah.
Lazima tuzime moto tusichome kitchen.
Sawa sawa. So jibu hiyo swali.
So guys, we're using festive brown bread because
Of course hiyo story ameruka.
as you can see, miaka ya Kibe haikubali white
Oye, jibu
Hiyo story
bread.
swali.
ameruka.
Jibu swali.
Jibu.
Miaka yake haikubali white bread. So Kibe, unajua kufungua hii mkate?
What is a man to you?
Yeah.
That's a very good gender. So there are three genders. We have men, women, and non-binary. Unatambua
Hapa ndo ulijua dem ako na akili pungufu.
Hapa ndo lijude maana akili. Non binary. Na yeye ni Mkenya, kichwa yako mbaya.
Non-binary.
Pelekea upuzi yako CNN. Mimi nimekuuliza swali. What is a man to you? Me, I answered you when you asked me.
I wouldn't know any mambo ya men mimi. Najua niulize mambo ya wasichana.
Okay.
Ikifika mambo ya men, I don't know.
But there's a man that you're attracted to, right?
Yes. But best believe I don't think criteria ya kwanza would be.
Tunaongea tu juu yako, hatuongei juu ya watu wengine.
Yeah.
Mbona tunaongea juu yangu?
Because
Juu ni mimi na wewe mko naye kwa show.
Interview si ni yako.
you talked about me. You talked about me.
Mbona ulikuwa umeenda States? I don't know mbona nimesahau.
New life. But yeah.
New life. How long did you
Udem anauliza maswali ziko chini, sasa lazima nani ampatie ajabu kumsave cause ana ako nje, like she's outside. Maswali ziko nje ka yeye. Sasa lazima Kibe ajabu kuokoa issue because sababu bila akili ya Kibe issue ingekuwa ilisha kitambo. Kwa hizo ni swali za upuzi mbaya sana. Told you. Tuna professionals huku hivi nje. We just think just because someone has a following, she's influential. But hawana influence yoyote hapa nje. Na watu wako na influence hawapatiwi chance kwenda kwa hizo stages. Hello.
stay there?
If you answer my question, I'll answer yours.
Sasa kuna kitu tutafanya.
Hatutaongea, hatusongi kutoka hapo.
Ah, wacha.
Answer my question. And you know, I'm very good at this thing. I can stay on one question forever.
So najua. Tutashinda. So, swali ni gani? You cannot keep asking
Unasema udem amepigwa, amekulwa na wazungu? Sinaambia mdem yote ako social media. Social media inakuwaga inaitwa tunnel, tunnel, funnel, tunnel, funnel, tunnel. Like there is where they go to meet men. The higher the following, the more the opportunities. Na utapata mdem kama huyu ni vile pengine ako na moral side, lakini down the line utapata mdem kama anataka kufanya OnlyFans. Kwa sababu wako na following na wanaume wako pale kwa DM wanawaofa hizi vitu zote. Sasa wako za hizi vitu mbona nizichukue free na naweza ifanya hata price, ndio unaona anaanza kujiuza.
every single question.
No, my question is, what is a man to you?
Chagua moja. What is a man to me? Responsible. Character. Mtu anaweza jisimamia mwenyewe.
Aha.
Everything ina involve.
So you agree with me about the decision?
I'm not agreeing with you. Mi naongea mambo yangu.
You see how hard it is to not agree with me.
If we ever end up on the same story, please shoot me dead. Okay, msini shoot. I'm still very young.
But didn't I just say that right now?
No, no, no. What he said is very different.
I said that
Yeah. Those are not her thoughts. Ati shoot me dead. Hiyo si akili yake. Hiyo ni ile akili anataka kuonesha wale mafeminist wako social media. Unanipata? Hiyo ni ile akili anataka kuonyesha mafeminist wako social media that hivyo ndo kunaenda, but that's not her original thought. Understand game.
a man who can make his own decisions. Didn't I say that?
Nikwambie.
So hiyo kitu unajaribu kuhepa, what you're running away from is staring you right in the face.
Unaona kwa function?
Do you know what you're running away from?
Unaona ule
Huh? Do you know what you're running away from?
I do not know. Agreeing with you. That is the one thing I am running away.
Why? Who's behind that camera that you have to fight me this?
Si mambo ya kamera,
Yes.
Ama mara na watch show.
hata si mama yangu. You're that one uncle wa ushago, mkienda ushago, ule uncle anakuanga amekaa pale kwa kona mlevi who just says wild things.
But true.
No! Anaanza kuambia nyinyi cousins.
Okay, let's keep doing. Talk and do.
Nyinyi ni sisters. Okay, sawa. Next step, my people. Tuko na bread. I think wali missed the point where we are using this because of age yake. I am very fit and healthy.
No, we got the point. Ni venye joke ni dry.
We might just lose
Ha ha.
someone out of bad health. So brown bread for all your elders. So ulikuwa unatuambia why you went to the US. Kitambi imefunikwa na just a jumper.
Na ukajua vile nime work out kwa hii show just to come here and present.
This is your best.
This is me at my best.
You're doing your best. Guy.
This is me at my fittest. Sasa nikashika one of your cousins.
Unaweza piga. They're
Mochoa.
Awakanyaga it.
all men.
Oh, men.
Unataka mgani? Kuna mmoja, yeah.
All your cousins are men.
Haya, so how was the US ukiwa huko?
Huh?
Kulikuwa fantastic.
US was not fantastic. US was like a training camp for me.
Good way ama bad way?
Good because I needed the discipline.
Ah.
Yeah, so it was a moment in my life that was very interesting.
How was dating ukienda huko?
Hapana.
Kila mtu shida no, shida yako ni unataka kienyo.
I don't date. I'm too grown.
Unajua kienyo ni nini? Kienyeji. Huwezi pata hao outside certain places.
Na unajua nikiwa Stato nilipata vienyeji mbili.
Wa Kenya?
Lakini moja ilikuwa imebeat.
Uko sure hukutoka na yeye huku?
Hiyo dem hiyo moja. Lakini mwingine alikuwa Mkamba, alikuwa ni fresh fresh, fresh off the boat.
Ehe.
Yeah, but that was it. You need to maintain that as a man all the time.
Even today, I have a lot of discipline.
I think you should. Okay.
Yeah.
Yeah, hizo stories zitampita mbaya. Lakini mzee ana shoot shot yake yote.
Would you ever go back? Sitaki kuongea mimi mambo ya parts za wenyewe.
To do what?
Well, that's your, you know.
But sasa hutaki story yangu ama nini?
Oh, we can have, can I?
Oh, is this alcoholic?
No.
Yeah.
Do you mind the glass? Unajua kuna kwanga.
Hata mmoja alikuwa anakunywa na hii glass.
Uko also uko sawa.
Alikuwa anafanya Yes.
He was your role model. Kai.
I wish to be Moi.
Have you ever gone for therapy? Ukae tu na mtu muongee.
I'm the one who does therapy.
Hey, who are you advising? Na wanasikiza?
People pay me for that shit, you know that.
Nilijua, nyi ndio mnamu encourage.
People pay me, not just pay me handsomely, for me just to sit down and listen to your shit.
On a Zoom call ama inakuanga kwa?
It doesn't matter.
So wana schedule.
I'm actually extremely
Mbona mimi hamjanipatia hizo opportunity? Yeah, Pickles, welcome. Better late than never.
good when it comes to that shit. If you listen to any of my shows, these prejudices that you have about me, they would all disappear.
Sivyo ndo nilikuwa nasema, what you say, wa una understand, but the people who listen, they don't know.
But you're not a fan, so you came in as a hater.
But
So
Yeah, she's still a
no.
if you took time to
hater.
Okay, yeah.
be a fan, then if there's anybody who's listened to my content here and my transitions, then you would know exactly who I am.
Yeah.
So you look at the men and how they greet me.
True.
And that should tell you a lot about me.
True. Yep.
Unaelewa?
I'll start looking at the men and how they greet.
Just go have an open mind.
I don't think my opinion will change.
She can't. She has a TikTok brain and a feminist brain mwenye ako influence na wasee wa social media. Sasa hizi think outside that. She has no brains outside of that. Hana, she cannot even, yani haezi hata contemplate the thought ama the idea that anaweza taka kukupatia chance. But later on in life, ile fame kidwindu, akili sasa ianze kupanuka, ile attention alikuwa anapewa sasa ianze kutulia kidogo, utaona kikimbia akianza kusema mimi napenda message za Kibe. Utaona hadi siku moja akisema, I regret not listening to Kibe. I regret not paying attention to Kibe. Look at me now. Even if you don't say that about Kibe, but the thought ama the idea that Kibe carried, utaagree nayo, upende usipende, ama dem atakuwa anachocha, watagree na hiyo thought na hiyo idea huko mbele, atakaa si Kibe alisema directly. Because masculinity ni masculinity, wapende wasipende.
You see? So you don't have an open mind.
No, concerning wewe, it's a bit
She doesn't.
But I like that at least you agreed to do this.
Would you consider rebranding to just accommodate?
For what? No.
Hiyo ndio ujinga ya mademu. Unachiki, they think they know too much. Hiyo ndio ujinga ya mademu. Wanakuwaga na idea, do you think about rebranding? Wanataka ujichange who you are to fit in the narrative yenye wao wameset kwa akili zao about you. Sasa utaambiwa we change yourself. They try to do that. Do you know guys, walijaribu kufanya hivyo na Ethic. Ethic kama Ethnics. Ethic. Say Ethic, when's the last time ulisikia ngoma ya Ethic? They were nice, they were good. But wakasikiza corporate. Because they were made to believe in the form ya kupatiwa to gigs. Gigs. Change to image yenyu mtakuwa mnaitwa gigs. Hawaitwi? Hawaitwi. Inaishaga hivyo. So never, ndio hiyo. Never mi siwezi sikiza madem. Siwezi hata nijichocheaje, siwezi. Nimejaribu ikanishinda. Because hajui kitu anaongea. Na huwa anaongea out of emotion. Aja Kibe angekuwa venye yuko sasa angemuita isho. Watu wangapi wako opposite of Kibe na Ojee wanakuwa isho?
Oh, I mean, we can still do this. You know, poverty is the biggest problem when it comes to relationships.
True.
Hata Bible inasema find a companion, someone to share your lovely wealth with. Wealth.
And Bible says that a poor man is heard by no one, even his own wife.
Yeah.
So don't be poor but find a wife.
Thank you. See, we are getting on the same page.
Na umweke vizuri. No, we are not.
Poverty is a curse.
No.
Yeah.
Yeah? I imagine you're poor and then you go take a wife and say, this is my wife.
Poverty is a curse.
What stupidity is that?
47 counties in 47 days.
Yeah. Mm.
Which was your favorite?
Marsabit.
Why?
Marsabit, you see, I was circumcised when I was a young boy.
That is very normal. It's not I can accomplish. Kibe.
Si usikize story ama ni yako?
Ni yangu.
Ni bana, una overtalk hata unaanza kunibo.
Ni yako.
Eh.
Eh?
Ona tu counter story. Hata
Yeah.
Na T T T T.
hujasijua pale story inaenda. Yaani umeambiwa tu na mafeminist, enda hapo muokote. Relax.
No. They don't even know you're here.
I'm here with you. It's okay.
Kila mtu atashtuka.
Aya, so umeniuliza swali na ukajibu.
Ehe.
Ama unataka tuanze tena?
Ah. Tuanze tu tena. Ehe, ukaenda Marsabit, ukapenda Marsabit.
Eh. So nikakwambia nikianza Marsabit, I went there as a circumcised boy.
Okay.
But I left Marsabit as a man. Because there are a lot of things that happen in Marsabit that Showed me a different side of myself.
Kama gani?
Just like taking risks, doing what, conquering my fears.
Unajua mimi sijaenda Marsabit, so I'm really waiting like nisikie tu.
It's a long story and I don't want to give it here, but it's something that it's like a rite of passage.
Okay.
Like when the Maasais, the small boys, they used to be told, go into the wilderness, kill a lion, or don't come back.
Yes.
Okay? So if you see the boys coming back, they've killed a lion and they have evidence. So Marsabit was a lion for me. It was like a rite of passage, something I've been putting off for a long time. I managed to do it in 4 days.
So did you kill a lion ama kuliendaje?
Ndio ni mjinga walai. Can't. Tatu address hii story alafu tumalize hii show. Dem ni fala. Fala wa mafala. Fala wa mafa, fara wa mafara. Tu address hii story alafu tujitoe. Niliona message yako umesema night shift na kufanyage na kuwa lively. Thank you so much. Thank you so much kwa wale ametuma za nini inaitwaje? Za cabbage juice. You are highly appreciated. Thank you, thank you, thank you so much.
How would you feel about living in a world without men?
Fantastic. I'd love it.
I will generally say it's awesome.
Let's say 50-50.
I'd try to manage.
Of course, yes.
Personally, I only see benefits. Emotionally, physically.
There are some areas that we can't just function on our own. We actually need the male gender because, yeah, there's some things just to complement.
Freedom. Freedom in terms of dressing, the way I'm dressed now. I would not be dressed like this.
I'll be like, oh no.
Mbona kitu ina hang hang? Shida kitu ni nini?
Yeah, I can walk naked without anybody.
Men have created standards for women which are making us fight nowadays. Yani you're seeing two beautiful women fighting and you're looking at the creature they're fighting at. You're like, no, chop, chop.
It cannot be worth it.
They don't have to be there for us to exist.
What's the first action you do?
Jump all over. Because why not?
How would you feel about living in a world without men?
Haya.
Fantastic.
That world will not exist. Sawa. They only think it's fantastic because they are privileged enough to live hii world wanaishi sahi, where they have everything. They have all the conveniences wanaweza taka wako nazo sahi. They have good roads, they have working machines, they have good houses, they have functioning houses. Like sasa, for example, let's say imvo imefanyika hapa juzi juzi Nairobi, world without hata wangekuwa na hizo nyumba to begin with, kwa sababu unapata 90% of watu wanafanya makazi construction are men. 90% of construction workers are men. Plumbing, hiyo maji wanalia story ya drainage, watu wanafanya kazi ni wengi. Watu wanafanya story ya stima, most of them electricians ni men. Haya, wacha na hizo machinery, unacheki na hizi robots pengine za kutengeneza nguo, kutengeneza plastic, kutengeneza hata hizo so called barabara, kufanya tu kila kitu inakuwa convenient, ni wanaume na run. Internet, mtu anafanya vitu ni nani? Wanaume. All the inventions zenye sahii wana underestimate, wanadharau wenye yani hata microphone wanatumia mtu atengeneza ni mwanaume. Everything about the existence was done by a man to make their lives comfortable. Right now they are comfortable enough, like they do not have to want for anything. Wanaanza kudhani they can live a life ama a world without men. Itakuwa impossible. Impossible. And hata si logical. Hata sidhani, unajua they're just looking at the emotions. Hawajakaa chini yenyewe wafikirie, by the way, kusema tu kweli. Unajua wao wanaangalianga this small portion. Small portion gani? Ati sijui ma rapist, ma sexual offenders, mara wezi, mara war, mara sijui thugs, kitu kaa hizo. Hizo ndio mtu anafikirianga, abusers, hizo ndio kitu anafikiriaga. Ati wakienda kwa hiyo dunia maisha itakuwa fiti. Bro, mademu wanaibiananga tu venye maboy wanaibiananga. Mademu wanapigananga tu, mademu wanapigananga. Alafu kitu kingine pia jiulize. Unajuaga marriages mingi za wanaume tu wanaume, like mashoga wakiamua kuoana, hizo marriages zinaendaga na zina lastingi longer kushinda marriages za malesbian. Do you know that? Do you know that? Bro, sick, sick people, wagonjwa kwa akili.
Love it.
I will generally say it's awesome.
Let's say 50-50.
I'd try to manage.
Of course, yes.
Hata hizi madildo wanachochana nazo saa hii, hizo dildo guys nani wanatengeneza? The machinery za kuziran mwanaume. Haya.
Personally, I only see benefits. Bruh. Emotionally, physically.
Emotionally. When it's been proven women are more emotional than men.
There are some areas that we can't just function on our own. We actually need the male gender because, yeah, there's some things just to complement.
Men can never be a complementary to the women. Sijui, maybe this new age of men, but men can never be a complementary to women. Madem ndo anakuanga complementary kwa life ya men.
Freedom. Freedom in terms of dressing. The way I'm dressed now, I would not be dressed like this.
I'll be like, oh no, yeah, I can walk naked without anybody. You know?
This just, unajua ndio inakuanga mindset za madem. Sasa ukiangalia hapa hivi comment section. Angalia hapa comment section. Acha nisongeshe kichwa yangu kubwa. Muone comment section. Vitu watu wanaandika pale hivyo. Ndio mjue wenyewe tuna nando, these are supposed to be the mothers of our children. The mothers of our children. But ni wajinga kabla the fucking. Look at the mothers of our children. Aya, Adero. I will dance on the streets in the shortest skirts I can find. Who would make that skirt? Because clearly you need the material to make the skirt. Without the machine ya kutengeneza hiyo skirt utavaa nini? I will take walks in 1 a.m. in the morning. Kila siku hata sasa niko sure kuna channel nikiangalia tutaona madem wako Koinange Street wamesimama at 1 a.m. in the morning gladly na manguo. Ndio hata hakuna kitu imecover. Titties out, ass out. Yeah, of course. But mtakula nini? Kwa sababu there will be no farmers. Ukulima most inafanya wanaume. Hizo inventions za kutengeneza hizo machines zenye zitoa offer the privilege ya kulima hizo chakula mkule ni wanaume wanatengeneza. Mtalima na nini? Vidole zenyu. Pure bliss, walk naked, the environment will be communal. Of course, they think they'll be communal. No wars, freely walking at night. When right now we know women are gladly walking at night pia wengine. Put on a G-string, go to the tower with it confidently. Finally go for morning runs at 4 a.m. Okay, I'd walk around at midnight feeling safe. Okay. Aha. Hey, no. Huh? Why would this even be a topic? Gosh, men are great. Of course, men are great. Nyi hamjui kitu mnasema. Few years from now, mtu atafuta niwapeleke island mkae peke yenyu for 6 months ndo tuone. Yeah. And you know there was a social experiment that was run. There was this show that was run. It was something island, where the women were put on one island and the men were put on another island. Sawa? Na sasa hapa kwa island ile kwa sasa mafeminist, achana na hawa, hawa wetu ni wakukam. Ani mafeminist vienyeji. Wale walikuwa sasa mafeminist, wale sasa sugu, staunch. Bado watu hawajui feminism vizuri. Ameanza kusikia stories za feminist juzi juzi hapa. Kusikiza hizo ma comment content za ujinga ujinga pale hivyo TikTok. Lakini wale walipelekwa pale hivyo walifeliwa mtihani vibaya sana. Vibaya sana. Nanipata? And this is the female version of men. And I don't know why their main focus inakuanga tu about them walking naked. Sijaelewa hiyo kitu, walking at night and walking naked. Sijaelewa hiyo kitu, walking at night and walking naked and dressing the way they want to dress. Wanasahau hizo wig wanavaaga, hizo wig fake ni wanaume wanatengeneza. Anyway. Sikia sasa the male version.
How would you feel about a world without women?
It will be hell. Honestly, it will be hell for me.
Ah, hiyo iko, hiyo iko.
Hey, men alone. It could be boring.
I think it would be boring, honestly.
In a world without women, I wouldn't mind.
This man!
Just relax, doing our own thing, going out, sharing ideas.
Kuna pesa. Na kama pesa ni mingi na kuna kila kitu ni sawa.
Mbona usipokuwa na pesa kuna difference?
Bila pesa.
Hold up. Chill, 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 kitu iload vizuri.
Now here's my take on a world without women. If men could live in a world without women, it was actually hiyo world itakuwa very nice. Sawa, first of all, we will have sports. Sports itakuwa kwa wingi. Next thing, tutakuwa na the best of the best of the best inventions. Sawa, kitu ingine ujue, we will make sex robots. Tutakuwa na tu sex robots, wale watu wako na kutu sana watakuwa na dinya hizo vitu. Unanipata? Kitu ingine sasa blunder itakuwa ni hii nini? Hii world yetu haitaenda far sana, like haitakuwa na future kwa sababu we need children. Wale wata come up waanze kurun hizi operation. But nakwambia kitu moja, we will have all the modern conveniences that tuko nazo sahi, tutakuwa nazo huko hivyo. The only thing tutakuwa tukimiss, tu ni hiyo interaction na madem, but kila kitu itakuwa better. Invention zote tutakuwa nazo zote. Fikiria kitu yote unataka kufikiria. Tutakuwa na washing machine, tutakuwa na inaitwagaje dishwasher, tutakuwa na matingatinga, tutakuwa na magari, tutakuwa na mabike, tutakuwa na manduthi. Anything, we will have beer, we will have farming. Yani chakula itakuwa best kwa sababu hata some of the best chef tuko nao sasa ni wanaume. Like tutakuwa na everything, best clothes, best everything. The only thing tutamiss tu ya ukweli ni madem. But pia to a certain extent hizi vitu mingi tumeinvent na hizi vitu mingi tumejenga ni juu ya madem na watoi. So to a certain extent inaweza kuwa pia hizi inventions zinaweza amua kukosekana, lakini kama watu wanataka kuendelea tutafanya tu hizi shughuli na tutafanya tu hizi shughuli vizuri, lakini life itakuwa very very common. Yani itakuwa tu life poa, life imechill tu. Hiyo ndio kitu mimi najua. We could gladly live in our world without women as long as hatutaki watoto. Hiyo nayo tutaisha. Lakini madem, they cannot live in a world without men kwa sababu hawajengagi kitu. They are not inventors, they are not builders, they are not nothing. Hawa wanaletaga tu watu kwa hii world. Because by now, right now, mumeona ule mdemu wa kwanza, mliona ule mdemu wa kwanza, yeye haja give life a chance, asharuka into prostitution. And she's only relevant, she can only speak on this kwa sababu kuna mwanaume anamtumia pesa kumuonesha kuma yake. You get? Hajakaa chini afikirie, by the way, I could be literally anything. Naweza kaa chini nifikirie ni come up na invention yenye hana hata hiyo brain cells. But wewe tuko na tu come out, tutakuwa hadi na video games bro. Itakuwa world poa sana. Lakini the only thing tutamiss tu ni interaction na madem, but tutakuwa sawa. On God tutakuwa sawa. But tutachiki kuna wanaume wagonjwa. Shit, nimekea kitu hapa na sijasongesha. Lakini unapata kutakuwa na wanaume wagonjwa wataanza kufikiria, oh bro, mtakuwa tu mnakulana nyinyi kwa nyinyi. Kwa sababu kwa akili yao wanafikiria tu, wanafikiria in terms of sex. Hawajafikiria all the other things zenye zita come through. Benefits ni mob sana. Play bitch. Cheza. Hii kitu ina hang vibaya, sijui mbona ina hang. Hataenda mahali ya madem. Literally hata hiyo city itaanguka tu venye ilianza.
Would you ever live in a world with just men?
I mean,
Alright, pole. Sijui hata ni lugha gani.
How would you feel about a world without women?
It will be hell. Honestly, it will be hell for me.
Ah, hiyo iko, hiyo iko. Hey, men alone. It could be boring.
I think it would be boring, honestly.
In a world without women, I wouldn't mind.
This man!
Just relax, doing our own thing, going out, sharing ideas.
Kuna pesa. Kama pesa ni mingi na kuna kila kitu ni sawa.
Mbona usipokuwa na pesa kuna difference?
Bila pesa kuna kenye iko. Kila kitu ni pesa.
God have mercy upon us.
I feel like us men without women.
Wewe kwanza tunakurusha upande wa madem. Wewe tunakurusha pande ya madem.
Tunakurusha pande ya madem as early as possible. The fuck.
It could be much easy for us to overcome lust.
How would you feel?
Mjue hivyo. We can gladly, gladly, gladly live in a world without women. Gladly. Because there's so much we bring to this world than just our sexuality. Sema wanaume wote, kama unajua kuna mtu alisema kama hutaki watoto na hutaki kuoa, yeah, like sema tu kama hutaki watoto, you can live by yourself, because anything unataka you can gladly outsource it. Vitu zote mademu wanaletanga kwa relationship, you can outsource them somewhere. Kani pengine kufuliwa, unaweza buy dish, yo laundry machine itakufulia. Kani vyombo unanunua yo inaitwaje dishwasher, utapata. Kani chakula unaweza itisha take out na utapata, mwende kwa hoteli na utakula. So ukiangalia vizuri, sisi ndo tunaletanga so much value, too much value hapa nje. Na sijui mbona saa zingine watu wanasahau hii kitu. They start simping, simping, ufala ufala. Hawaelewi the power they have. They do not understand the power. Lakini tuko na power mingi sana. Unanipata? Yeah. Now this is the end of the show. This is the end of the show. I've showed you what I needed to show you. I hope you guys have learned something. Mi sina kitu ingine ya kusema. Sina kitu ingine ya kusema. Sina mengi. Thank you for everyone who is here. Thank you for everyone who amekuwa hapa hivi. Leo tulikuwa watu wengi sana and I appreciate sana. Now kesho, remember, tune in because I'm gonna send you the link. You will only see the live ukiclick kwa hiyo link. So hiyo link nitaweka pale hivyo X na nitakujaribu kuona kama naweza iweka hapa hivi kwa YouTube. Sasa nikitoka nataka kuexperiment tu kitu. Inaonekana naweza iweka hapo YouTube. So tomorrow we are watching the inaitwa The Manosphere something, the movie about the Manosphere. Sawa? Yeah, for now, unless kuna mtu ana kitu ya kusema, floor ni yako, the floor is yours. Express yourself before I cut the live. Talk to me, talk to each other. Sema kitu before tuende. Yeah manze, yeah manze, tumefikisha hapo hivyo. Ungejua ni mimi nilikuwa najisubscribia kwa channel zangu zote. Ngori. Ah, thank you, thank you, thank you, thank you. Samuel ametuma kitu na Patrick ametuma kitu. Napenda sana, napenda. Bazenga napenda. Thank you for the support. At least, hiyo ndio the first money nimeona tangu sijui lini. 130 bob. Asanteni sana. Huko hatuonagi do. Watu watumagi do side, but ni sawa, tunaelewa. Bado mko grind mode. Very soon mtakuwa mmechoka, mtakuwa mnatuma mavitu kubwa kubwa. Sawa. Catch you guys tomorrow. Road to 20K subs. Yeah. Easily, easily 20K. Easily 20. Yeah, wanaume tusaidiane jo. True, true, true. Wanaume tuinuane. We are all we have. We are all we have. We are all we have, man. Say, I have you, you have me. Hiyo tu ndo tukae tukijua. Na mtu asikudanganye ati sijui my men are lonely, men are sad, men are nini, hakuna. Oh, video for the culture. Nilikujua tu kawaida yako. Haya, acha tupatie mtu kitu anataka. Ako wapi? Najua unataka huu dem kama Mona Lisa. Unataka dem unakana na Martin. Yakimodo, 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 kispaki. Yakimodo, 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 kispaki. We. Godha tena, alafu pause. Aya. Mtu wako huyo. Jibambe. Najua ni masaa yako. Mochoa bro. This is your time, shine. Wewe, imagine ako juu yako tu anakufanyia hizo imagine. Imagine. Kia, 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 keki hiyo. Pa, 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 imagine. Imagine buda, cheki venye anaku, wewe, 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 wewe. Wewe ni wewe sasa. Anakukujia hivyo. Ndio huyo. Cheki. Hii leopard. Alafu mnatoa zile masauti za krrrr, krrrr, krrrr. Cheki.
Mpende Mungu tafadhali vijana wenzangu. Tupende Mungu tafadhali vijana wenzangu. Haya. Umetosheka? Umetosheka buda? Haya, for the culture nisha represent kama mnataka. Now tupatane nini kesho? So, it was a successful show. Cannot complain about anything. So rini stima ilikuwa imepotea, sasa show ikaanza late kidogo, but kesho tutajaribu tufike mapema. For now, Big Bad Oga is out. Peace and love. Please make sure you are improving your life every day. Tafadhali make sure una improve life yako. Imagine, but then tukianzaga, unajua stream tukianza tulikuwa sijui watu, tulikuwa tu 10, sijui watu 20, sasa tunachezea watu 40. Which means tuna improve. Isikuwe mimi na improve na wewe tu uko mahali tulikuwa tukianza. Itaniuma sana. Sana. Timali tulianza tu bado umebaki hapa. Kuna improvement. Usikuwe huo mtu. Usikuwe mtu. Are we clear? Sawa, kesho remember natuma link. Una hit hiyo link ndo unaenda kuona hiyo live. Acha nitume hizo vitu nizisave saa hii mara mbio mbio, niweke VLC ama ni VCL. Alafu kesho tupatane hapo tuone hiyo show hapo. For now, tupataneni show. Bye.
Big Bad Oga.